Hapo ndio imani sasa imetolewa hapo. Kwa hiyo ukitaka kupima eiza wale wana falsafa tuliowaona, wale wasomi tuliowaona, wale wanahistoria wako nyuma tuliowaona, pamoja na Ellen White tunayemuona na wengine ambao wanaonekana leo. Je, kwa diet hiyo ya kujitenga na ulaji wa wanyama walikuwa wamekula nje ya sentensi hiyo au walikuwa wamerudi kwenye sentensi hiyo?
Aha, kwa upande wangu naona kwamba walirudi kwenye hiyo sentensi ambayo kwa maandiko haya
Walirudi kwenye hiyo sentensi Ni little knowledge is very dangerous.
ni elimu ndogo ma
Na kutoelewa ya nyuma yanatufanya tushinde kuamua vizuri.
ya mbele.
Kwa hiyo tuendelee kidogo. Baada ya anguko, yote yaliyotokea hapo, kunywa pombe, kuoa ndoa za mitaala, kucheza madisko kwenye ibada, kutoa taraka na mambo mengine na mengine ambayo leo yanaendelea, mpaka kunywa soda.
Kuoa wanawake mitaala. Ambayo leo yanaendelea tena, yanazidi kuwa mengi. Sawa, giza linazidi kuwa kubwa. Soda rafiki yangu, kinywaji chi.
Soda, mtu anakunywa soda, mtu anavuta moshi.
Acha hiyo, imefika mbali sasa hivi. Udongo unauzwa madukani, watu wanakula udongo, unauzwa.
Watu wanakula udongo, agizo yote unauzwa. Yote hayo ni ubunifu ambao umekuja kutoka kwenye akili ya yule muasi mkuu aliyekuja
Tupo tena katika meza hii hii tukija na mada nyingine siku hii ya leo ambayo tutaitambulisha baadaye. Mimi ninaye nena nanyi ninaitwa ndugu Richard. Nipo pia na ndugu yangu hapa, ninaamini haya majina kwa wale wanaotufuatilia atakuwa sio mageni.
Cyprian.
Ndugu yangu Cyprian, mwaka jana kuna sehemu ndani ya taifa hili Tanzania kuna watu walifanya sherehe kubwa ya ulaji wa nyama kuonesha kwamba kila ulichokuwa na kiamini mwanzoni sasa kimefutika rasmi, kwamba kila ulichokuwa na kiamini kilikuwa kina mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo mama aliyeandika vitabu vile ambavyo alikuwa anaviamini mwanzoni kama vitabu vya imani, ikaonekana huyu sasa ndio anafundisha mafundisho mapotofu ya mashetani. Sasa ningetaka ndugu yangu leo na msikilizaji mwenzangu pale na anayetutazama, tunataka utueleze ukweli ni upi juu ya vitabu hivyo vya Ellen G.
Sawa.
White vinavyozungumzia habari za ulaji wa nyama. Tunataka tuelewe vizuri hapo. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, tuweze kufahamu fungu letu hasa ambalo tutaliwekea mjadala katika siku ya leo, tukihusanisha na vitabu vya Ellen G. White ambavyo sasa vinaonekana kwamba ni mafundisho ya mashetani. Ninaomba tusome fungu hilo na baada ya hapo tutaomba. Kisha omba sasa tutaendelea kupata majibu ya juu ya fungu hili na vitabu vya Ellen G. White. Fungu letu linapatikana katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza ile sura ya 4. Mjadala wetu utakuwepo hapo katika hii Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 fungu la kwanza hadi la 3 hapo, kiwezekana hadi la 4 kama nafasi itapatikana. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Hili ndiyo fungu letu ambalo leo limetuweka hapa ili tuweze kujua kwamba nuru ni ipi juu ya fungu hili. Kwa hiyo nikukaribishe, piga magoti tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu tunajua wewe unatusikia na Umeruhusu mambo haya yafundishwe na wanadamu wanyonge na wadhaifu ili tuweze kuelimishana sisi kwa sisi. Na sasa tumepata nafasi hii, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutusimamia na kutuhekimisha. Yote tutakayojifunza yapate kibali katika akili zetu. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba, amina.
Amen.
Basi ndugu yetu Cyprian, karibu juu ya mada hii na swali hilo, maana sasa sijui ni swali sijui nini, ila tunataka kufahamu.
Na
Karibu.
ndio kama vile ambavyo msikilizaji mwenzangu tumeshiriki wote kusikiliza swali ambalo lina maelezo ya kwamba watu walikuwa wakiamini vitabu vya huyu mama anayejulikana na Wasabato wengi kwamba ni nabii, na kwa muda mrefu wameishi katika maneno yake ambayo yamewazuia wasile nyama. Nyama ambayo wao walipoendelea kujifunza wakaelewa ni miongoni mwa vyakula ambavyo Mungu amewapa watu wa vile. Na kumshukuru Mungu kwa upande wao, wakamshukuru kupitia fungu la Timotheo waraka ule wa kwanza sura ya 4 kama tulivyosikia na kulisoma. Na kwa hiyo ikabidi wafanye sherehe kubwa ya kujipongeza, kujinasua kutoka kwenye mitego ambayo shetani alikuwa ameitega kupitia Ellen White. Sasa ukweli ni upi katika tukio hili? Niseme kwamba si wale tu uliosikia habari zao, Bwana Richard.
Ndiyo. Zaidi ya hili.
Kwa hiyo ni zaidi ya hao uliowasikia.
Zaidi ya hao ambao niliwasikia kwamba walifanya sherehe kwa kutumia fungu hilo.
Na fungu hilo hilo lilolitaja ndio limekuwa kinara kuwasaidia kubaini ya kwamba Ellen White aliongozwa na roho ambaye ni kinyume na aliyeongoza manabii wengine.
Ni washe.
Na wengine ambao mimi kwa kuwasikia uso kwa uso na jicho kwa jicho, wao walitupia lawama kwa chama cha Majesuit, Jesuit Fathers, ambao Wasabato kwa muda mrefu wameelewa kwamba ndio maasimu wao wakubwa katika imani.
Ndio.
Popote ambapo kanisa la Wasabato linapopinduliwa na kuasi, basi lawama huwa zinatupa kwa wao. Sasa wakasema swala la ulaji wa nyama, kwa kuwa Majesuit inasemekana wameanza kuvisoma vitabu vya Ellen White tangu miaka ya 50 na lengo likiwa ni kuvipindua.
Sawa sawa.
Sasa wakaona miongoni mwa mambo ambayo yamepinduliwa na Majesuit ni fundisho la ulaji wa nyama. Na wenye mtazamo huo wanasaidiwa na kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Gadao, kama sisahau alikuwa Mmalawi huyu.
Ndio.
Yeye aliandika kitabu kinaitwa Ramani ya Siri za Unabii. Kwa hiyo kitabu hicho ndo kilikuwa kikifunua mmoja ya mambo hayo, na watu wengi wameendelea kutilia shaka na kujifunza na kurudi katika msimamo huu ambao wanauona Biblia inaweka wazi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Wasabato walio wengi kupitia hao Majesuiti
Naam,
wanaamini kwamba haya maneno ambayo yameandikwa sasa kwenye vitabu vya Ellen G. White kuhusiana na swala la nini? La wanyama na mambo mengine, sawa, yamepinduliwa na hao ndugu hao.
la ulaji wa nyama. Kimsingi ni kwamba viongozi wengi wa kanisa la Wasabato wanakula nyama. Viongozi ambao ni kinyume kabisa na vitabu vya yule mama, kwamba asiwepo mchungaji yoyote wala mwalimu wa dini ambaye atakuwa na mfano wa kula nyama.
Sawa. Yani
Kwa hiyo yule mama amezuia hata wachungaji wa kanisa hilo wasionekane hata hadharani, na kama kuna mtu ameshindwa kabisa kujizuia anapokula hakikishe haonekani na watu aliye chumbani kwake. Hayo ni maelezo ya yule mama.
sawa sawa.
Na ikigundulika bado unakula, ilikuwa hufai kuwekwa wewe kuwa mchungaji.
Oh. Kumbe nilikuwa vimeandikwa hivyo.
Kwa hiyo vimeandikwa hivyo. Kwa hiyo yako mengi mle ndani.
Sawa. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo watu wengi leo sasa wanaona hii sio, wanarudi. Sasa pointi yetu, ukweli ni upi?
Kweli ni upi? Hilo ndio swali letu.
Hilo ndio swali letu. Upande wa ulaji wa nyama, msikilizaji, ningependa hapa niwie radhi kidogo. Nitangulie kusema maneno alisema Marie d'Aubigné. Yeye alisema kwamba to understand the present we must know the past.
Kuelewa ya sasa ndio
Kuyaelewa ya sasa lazima kwanza uyafahamu yaliyopita.
ya nyuma. Sawa. Kwa hiyo kumbe tukitaka tuelewe hata hili fungu letu limekaaje, ni lazima tufahamu yale yaliyopita kule nyuma.
Yeah.
Sawa.
Na hii ndio sababu Francis
Ndio. Huyu aliyekuwepo sasa hivi.
aliyekuwepo sasa hivi madarakani, huyu mzee wetu amezeeka sasa hivi, yeye alisema little knowledge is very dangerous.
Kwamba
Ni hatari sana kuwa na maarifa kidogo.
sawa sawa.
Na wengi leo wako katika imani hawasomi vitabu vyao vizuri, na watu wanaenda tu kwa sababu baba anaenda, kwa sababu mama mjomba yuko pale, basi mtu anaenda tu kusali.
Sawa.
Imani ya nyumbani kwetu sisi, dhehebu letu, hivyo vyote vinaleta nini? Madhara. Hiyo ndiyo shida sasa. Mipira ndio imechukua sehemu kubwa na miziki hii ya watu wanaovaa uchi. Sasa kadri unavyoangalia mtu aliye uchi mara kwa mara, akili yako pia inakuwa uchi. Sasa ningependa tutoke nje ya Biblia kidogo, tuende katika ulimwengu wa kisekula.
Sawa. Kwa swala hili sasa la ulaji.
Ya wa kiulimwengu kabisa na nini.
Sawa.
Kwanza kabisa ningependa nianze na mtu aliyeishi karne ya 4 kabla ya kuja kwa Yesu. Huyu ndiye mwalimu na muasisi wa elimu yote ya vyuo vikuu. Wale wote wanasoma masomo ya falsafa, teolojia na kila kitu. Hakuna cheti chochote cha degree, cha masters, cha PhD au ukawa profesa kama hujakubaliana na mtu huyu. Huyu si mwingine bali anajulikana kwa jina la Socrates.
Oh.
Huyu ni mwanafalsafa Socrates. Sasa Socrates yeye hakuacha maandishi yoyote duniani.
Sawa.
Yoyote yanayofahamika kuhusu Socrates tunayapata katika kitabu ama vitabu vilivyoandikwa na wale ambao aliwafundisha wanafunzi wake.
Wanafunzi wake. Sawa.
Hawa si wengine bali utampata Plato, utawapata kina Xenophon na Aristophanes.
Hao wote walikuwa wanafunzi wa huyu jamaa.
Hawa ni watu walioishi na Socrates na ambao wamepata maarifa kutoka kwa Socrates, ndio wamekuja kutuandikia taarifa zake baadaye.
Kwamba hiyo knowledge waliitoa wapi?
Yeah. Sasa nitazungumza, Socrates ni miongoni mwa watu wanaorekodiwa katika kitabu cha Plato The Republic, ambaye hakuwa mtumiaji wa nyama, aina zote za nyama.
Ulitutangazia. Sawa.
Tunaposema nyama ni pamoja na samaki na kila kitu. Socrates ambaye amejaza leo elimu ya ulimwengu, Mgiriki huyu, yeye katika maisha yake hakuwa mtumiaji wa kiumbe chochote kinachopumua
Elimu ya ulimwengu huu.
Socrates, the philosophical pioneer. Socrates, one of the most influential philosophers in Western history, laid the groundwork for many ideas that continue to shape modern thought. Living in ancient Greece, Socrates is renowned for his contributions to ethics and epistemology, but he is also known for questioning the morality of meat consumption. Although Socrates did not leave behind any writings, his teachings were immortalized by his students, including Plato. In Plato's The Republic, Socrates envisioned an ideal society where individuals did not consume meat, as he believed that a just society would only be possible if its citizens abstained from eating animals.
chenye nyama.
Yeye hajawahi kukila.
Yeye hajawahi kutafuna.
Oh.
Nitakwambia kwa nini.
Sawa.
Alikuwa yeye akijiuliza maswali, inakuwaje mtu anakuwa na ujasiri wa kula nyama? Hilo ndio swali ambalo lilikuwa linamsumbua sana akiwatazama watu. Na akaongeza maneno ya the ideal city. Yani wao kule walikuwa wana taifa, walikuwa na kitu wanaita city, mji.
City, mji. Walikuwa na lugha, ukisikia mji manake ndio taifa leo.
Ndio taifa leo.
Sawa.
Kwa hiyo akasema the ideal city was a vegetarian city. Yani nchi ingekuwa ni leo tungesema nchi nzuri Ni ile ambayo raia wake wanakula mimea tu.
Wanatumia
Huyu ni Socrates. Right.
Alikuwa sio mcha Mungu.
Huyu alikuwa sio mcha Mungu, lakini akaona kwamba kula nyama kuna wafanya watu wawe na vurugu nyingi kwenye akili.
Sasa Sawa.
Karne ya 4 kabla ya Yesu kuja alikuwa hali nini?
Sawa. Hali nyama.
Hali nyama. Huyu namba 1. Namba 2 ni bwana mmoja anaitwa Leonardo da Vinci.
Leonardo da Vinci.
Huyu alikuwa ni Italian polymath. Ni miongoni mwa mababa wa Renaissance. Tumekuwa tukizungumza hapa nyuma kwenye vipindi vyetu Renaissance, kipindi cha mwangaza mpya wa fikra za kiakili.
Renaissance pia.
Ni miongoni mwa wababa waliowaongoza watu kutoka kwenye giza lile la Rumi iliyokuwa imekandamiza ufahamu wa watu, Rumi ya kidini. Huyu hapa
Leonardo was the very definition of a polymath Renaissance man. In addition to being a visionary painter, he was an engineer, anatomist, and chronicler of science. In fact, so vast were his innovations that today some argue that he should be thought of as a scientist first.
ni miongoni mwa watu ambao wameandika, wamechora picha ambayo inatumika leo ya meza ya Bwana Yesu akiwa kwenye meza ya Bwana.
Ile ambayo tunaionaga ile, kuna kama kuna mama pale amekaa mwingine wengine
Yuko katikati pale Yesu na wengine wako pale, ndiye mchoraji wa hiyo picha ambayo inajulikana kama The Last Supper.
Aha.
Unapoona helikopta ukaona parachute, mvumbuzi wa hiyo ni huyu jamaa, hakuwa mlaji wa nyama.
Sawa sawa.
He conceptually designed the parachute and helicopter.
Da Vinci was really so unique. Leonardo would write about different topics, how rivers flowed, or the symmetry of wings, flight.
Naye alikuwa sio mlaji wa nyama.
Sawa sawa? Naam. Mtu mwingine ambaye huyu leo ana wafuasi duniani wapatao milioni 300. Watu wote waliofanya mambo makubwa duniani, Bwana Richard, hawakula nyama.
Hawali nyama. Sawa.
Huyu anaitwa Siddhartha Gautama, jina maarufu The Buddha,
Kama Japani. Mbudha.
mwanzilishi wa dini ile ambayo inatawala India. Yeye hakuwa mlaji wa nyama. Namba 4 ni Benjamin Franklin. Huyu ni mmoja wa the founding fathers, mababa waanzilishi wa taifa na serikali ile ya Marekani.
Wa rais wa Marekani. Ya Marekani.
Yeye huyu hakuwa mtumiaji wa nyama, ni mwanasayansi na ni mvumbuzi pia. Tutayaweka haya vizuri wakati fulani tutakapopata nafasi, nataka tupitie leo kwa juu.
Sawa.
Mwingine ni Nikola Tesla. Hawa wote ni watu mashuhuri duniani.
Naye hakula nyama.
Huyu ni Muamerika naye ni mvumbuzi na mwanafizikia, hakula nyama. Mwingine ni Albert Einstein.
In 1930, the world's most famous physicist, Albert Einstein, is met by adoring crowds in New York.
Huyu ndiye baada ya kufa ilionekana ubongo wake, walibidi wanasayansi wakafanya utafiti wa kuiba wa uchunguzi alikuwa na nini, maana mambo aliyofanya katika dunia ni ya ajabu.
Ni makubwa. Sawa.
Yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashikilia the Nobel Prize in Physics.
Mtaalamu wa physics huyu. Anashikilia ile tuzo ya Nobeli.
Tuzo ya Nobel ya Physics ya mwaka 1921.
Sawa.
Unaona, hakuwa mlaji wa nyama. Yeye ana maneno yananukuliwa, anasema man was not born to be a carnivore. Kwa hiyo yeye alihitimisha hivyo, mwanadamu hakuzaliwa kuwa mlaji wa nini?
Wanaitwa Wanyama.
Wa nyama.
Sawa.
Mwingine ambaye pia ameacha mapinduzi makubwa sana leo ndege zinaporuka na sayansi ya mwendo na marisasi yanayonguruma na vitu vingine vyote, ndiye ambaye watu wote wanaofanya kazi kwenye mabenki na kukalkulate hisabati wana deni naye. Huyu ni Sir Isaac Newton.
Wanadeni naye ikiwa na maana gani?
Maarifa wanayotumia yeye ndiye mwanzilishi. Ingekuwa ni hivyo.
Sawa.
Unaona, huyu ni Sir Isaac Newton.
Newton.
Neno Sir ni cheo cha heshima alichopewa na serikali ya Uingereza. Sir, lakini jina lake la kuzaliwa ni Isaac Newton, lakini kulingana na ukubwa wa akili aliyokuwa nayo na mambo aliyoyafanya kwa mchango wa Uingereza na ulimwengu leo unafaidika, wakampatia cheo cha Sir.
Yale aliyoyafanya. Kwa hiyo kwa taifa la Uingereza ukiitwa Sir,
Ni mtu tofauti.
Sio ile ya mzazi mtoto kumwita baba yake Sir au nani, yani taifa likakutambua wewe ni nani.
Ni Sir wa taifa.
Acha kabisa.
Ni jambo la hatari.
Sir Isaac Newton, the father of modern science. Sir Isaac Newton, one of the most influential scientists in history, is best known for formulating the laws of motion and universal gravitation. As a pioneering figure in the scientific revolution, Newton's work laid the foundation for modern physics and mathematics. Despite his achievements in the realm of science, Newton also embraced vegetarianism in his later years, reflecting his evolving views on ethics and compassion. Newton's decision to adopt a plant-based diet was influenced by his deep respect for the natural world and his desire to live in harmony with its principles. He believed that abstaining from meat consumption was a way to cultivate empathy and mindfulness, qualities that he regarded as essential for both scientific inquiry and personal growth.
Huyu akuwa mtumiaji wa nini? Wa nyama.
Wanyama na yeye.
Alikuwa msomaji wa Biblia na pengine kuliko wanasayansi wote ambao wamewahi kuishi katika dunia.
Vitabu alivyosoma.
Ya, na miongoni mwa mafundisho aliyogundua ambayo leo ndo watu wanaanza kuyaelewa ni kwamba Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia.
Yeye alishayagundua siku nyingi.
Yeye alishagundua ila akaogopa kuliongea, akaficha kwamba wangemchoma moto kwa kipindi kile. Unaona? Sasa mwingine
Kwa sababu lilikuwa ndio fundisho kuu.
anaitwa Thomas Edison. Huyu ni Mwamerika. Leo tuna barubu, iwe ni ya sola ni ya umeme, lakini tuna nini?
Tuna babu.
Tuna barubu mpaka tuna taa mabarabarani. Ni kwa hisani ya huyu jamaa Thomas Edison, ndiye aliyetuondoa kwenye vibatari na mishumaa, akatengeneza barubu za umeme.
Na yeye alikuwa
Alikuwa mvumbuzi, mwanafizikia. Yeye ndo mgunduzi wa photography pamoja na kamera za video.
Sawa. Naye mwisho wa siku ali nyama.
Alikuwa hali nyama. Hivi unaelewa? Kwa hiyo to understand the present we must know the past. Ni sentensi ambayo ina ukweli mkubwa ndani yake, kama ambavyo unaweza kuona, you can go on and on.
Kwamba kuyajua ya mbele
Ya leo lazima kwanza uwe na ufahamu wa historia.
wa historia ya nyuma.
Ya.
Sawa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, huu ni utangulizi tu ambao ndugu yetu Cyprian ameutoa juu ya swala hili la ulaji wa nyama. Sasa kama kuna watu walifanya sherehe ya kula nyama, ninashangaa ninapoyasikia haya kwamba kuona wale ambao walio wengi hawajaingia hata katika chumba cha kanisa, yani hawamjui Mungu, ila walijua kwamba nyama ni tatizo. Sasa ndugu yangu Cyprian, au labda atakuwa ameelewa kwamba ilikuwa ni kinyume.
Naam.
Sasa nyama sasa sio tatizo,
Wataelewa nyama sio tatizo.
nyama sio nini? Walielewa kwamba sasa nyama sio tatizo. Na kati hawa ambao ni wavumbuzi ambao tunafurahia leo mambo mengi ya duniani na maendeleo haya, hakuna hata mmoja ambaye tumesoma hapa alikuwa anakula nini?
Alikuwa anakula nyama.
Anakula nyama. Sasa hawa waliofanya sherehe ya kula nyama na wengine wote wanaoendelea kula nini? Kula nyama.
Inaweza ikawa labda kwenye tutaanguka wapi. Little knowledge is very dangerous. Tunaweza tukapata ukweli. Sasa katika Biblia tumetoka hapo katika ulimwengu wa wale ambao wengine hawakuamini Biblia, lakini wengine kama Isaac Newton tumeona wao waliamini Biblia.
Ndio.
Katika Biblia tunafunuliwa watu ambao hawakuwahi kula nyama. Mmoja au familia moja nitaiacha akiba, hii tutaenda kukutana nayo kadri tunavyoenda.
Ndio. Sawa sawa.
Ila nitaje miongoni mwa watu wachache. Yuko Yakobo. Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu alikuwepo mtu anaitwa Yakobo ambaye tangu kuzaliwa historia ya aliyoandika Myahudi mmoja anaitwa Josephus Flavius. Huyu ameishi mpaka mwaka wa 70 wakati ambapo majanga ya Yerusalemu yanaikumba dunia. Ni mtu ambaye ameishi umri karibia ule ule ambao Yakobo alikuwa anafanyaje, ameishi.
Anaishi sawa sawa.
Amekuta historia ya Yakobo iko hai. Anatuandikia katika kitabu chake Antiquity of the Jew, anaeleza kabisa kwamba Yakobo ni mtu ambaye tangu kuzaliwa alikuwa hajawahi kula nini? Nyama.
Nyama.
Na katika taifa la Kiyahudi ni mtu aliyeheshimiwa sana, ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu peke yake aliyekuwa akiheshimiwa na taifa la Wayahudi kama mtu mtakatifu. Na historia inamuita magoti ya ngamia kwa sababu ndiye aliyeongoza kuwa na waombea Wayahudi.
Huyu ndio walikuwa wanamuita mwenye haki.
Mwenye haki.
Wayahudi wakampa jina la mwenye haki Yakobo.
Yeah. Naam.
Ambayo Biblia inamuita kama binamu yake Bwana.
Yakobo the Great, James the Great.
Sawa. Sio yule mwana wa Zebedayo ndugu yake Yohana.
Kwa hiyo Yesu ameishi na Yakobo akiwa hali nini?
Ali nyama.
Amemkuta hali nyama, ameishi naye hali nyama na amemwacha akiwa hali nyama.
Ali nyama.
Mwingine ambaye tunamuona anakataa kula nyama ni Danieli.
Na huyo ndiye amefanya mambo makubwa katika utawala ule wa mataifa yale yaliyoongoza dunia kwa wakati huo,
Yale mataifa mawili ya kwanza, Beli, Wamedi na Wajemi.
utawala wa Babilonia na wa Medi na Waajemi. Amechukuliwa na serikali zile zote kuwa mtu wa ngazi ya juu kabisa katika serikali, mtu wa tatu kutoka mfalme, kulingana na uwezo wake wa kiakili na kuwa na Roho Mtakatifu kuliko watu wengine wote katika utawala wote wa serikali ile.
Utunzaji wote wa kumbukumbu za serikali zote
Kumbukumbu na hisabati zote, yeye ndiye alikuwa kalkuleta katika utawala wa Waajemi.
wa Wamedi na Wajemi.
Makusanyo yote yeye ndiye alikuwa TRA, mwisho ni yeye. Ili mfalme asipate hasara alimweka pale juu. Na yeye alikataa pamoja na wenzake watatu kula nini? Kula nyama.
Nyama.
Ushahidi huo wenyewe tunaupata kwenye maandiko.
Kwa hiyo hawa ambao wametajwa ndani ya Biblia ambao katika kuishi kwao hawajawahi kula nini?
Ndiyo. Hawajawahi kula nyama.
Yule mwingine umesema utamtaja baadaye.
Yule mwingine tutamtaja baadaye.
Ah, okay.
Ninapomalizia, watu wa Encyclopedia Britannica wao walikuwa na orodha nyingine ndefu kidogo.
Malizia kabla tujalisoma. Sawa.
Miongoni mwa wale tuliowataja hapo ambao hawakula nyama,
Akiwepo kiongozi wao Socrates.
mwingine waliyekuwa nayo ni Mkatoliki anaitwa Mtakatifu Anthony, Saint Anthony. Leo ukipita sehemu mbalimbali utakuta kuna mpaka mashule yanaitwa Saint Anthony na ni vitu vingine. Huyu ni Mtakatifu Anthony wa Misri. Saint Anthony of Egypt.
Mtakatifu Anthony.
Aliishi karne ya 3 pamoja na karne ya 4. Alikuwa ni mtawa huyu.
Ina maana huyu, maana hii masuala haya ya kuitana watakatifu ni Wakatoliki.
Alikuwa ni Mkatoliki. Naam.
Nataka niulize hapo kwamba nimesikia kwamba Mtakatifu Anthony.
Ndio. Ndio.
Sawa? Hii ni Mtakatifu Anthony kwa niaba ya
Utakatifu ule kule wa Roma unaotolewa Roma ya wa mwenendo ule.
wa Roma ni Katoliki. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaposikia Mtakatifu Anthony sio yule wa kwenye Biblia, walotajwa kwenye Biblia.
Sio yule wa kwenye Biblia.
Huyu ni wa kanisa la Roma.
Ya.
Kule wana utaratibu kwamba mtu akifanya jambo fulani anakuwa mtakatifu.
Anakuwa mtakatifu.
Wao wanapeana utakatifu.
Na.
Kwa hiyo ukisikia huyu naye anaendelea mtu wa Mungu kusema kwamba hajawahi kula nini?
Hajawahi kula nyama.
Kula nyama.
Huyo unaipata katika Encyclopedia Britannica. Na mwingine unayemweka pale ni Mahatma Gandhi. Huyu alikuwa ni
Mwindi yule kiongozi ni rais wa India yule.
rais wa India na mwanaharakati wa uhuru wa India, mpigania uhuru, mwanasiasa pia. Huyu yeye alikuwa ni vegetarian.
Naye alikuwa ali nyama.
Amezaliwa yeye pia huyu tangu utoto, yeye huyu hajawahi kutumia nyama. Na maneno yake yanayonukuliwa juu ya msimamo huu, aliwahi kusema kwamba uhai wa mnyama na wa mwanadamu hakuna tofauti yoyote. Yeye huyu hakula kabisa nini?
Nyama.
Hakula nyama. Na tunaelewa ndiye baba wa taifa la India, kama ambavyo kwa Tanzania leo tuna Mwalimu Nyerere.
Sawa sawa. Watanzania wanamuita baba wa taifa.
Ukienda India unakutana baba wa taifa ni Mahatma Gandhi.
Baba wa taifa la
Huyu hakuwa anakula nyama.
Sawa.
Mwingine ambaye umemuorodhesha pale watu wa Britannica ni John Harvey Kellogg. Huyu alikuwa ni daktari naye miongoni mwa watu walioishi zama za Ellen White.
G. White.
Ameorodheshwa pale naye ana mchango mkubwa katika mambo hayo huko. Basi unaweza kupata orodha tele na zaidi na zaidi na zaidi watu wa Britannica na historia zingine nyingi zikakuandikia hapo. Sasa tunapoendelea, turejee katika fungu letu.
Sawa. Ninashukuru kwa nyongeza hiyo kwamba kuna mtu mwingine tena pale anaitwa huyu, ili jina Kellogg sio geni, na ambaye naye aliishi katika kipindi hiki cha huyu mama alipokuwa anaishi na walisali pamoja.
Walikaa na walisali pamoja naye, ndio hakuwa mlaji wa nyama.
Naye hakula nini? Hakula mlaji wa nyama.
Kwa hiyo pengine huyu ndiye mtu aliyemuelewa Ellen White vizuri katika hilo, katika mada ya ulaji wa nyama.
Katika mada ya ulaji wa nyama.
Hii sasa ni mwanzo kabisa kabla hata ya Majesuit kuanza mapambano na vitabu vya yule mama miaka 1950. Ilikuwa ni 1800.
800.
Naam.
Basi sawa, watazamaji wetu, sasa tulisome fungu letu ili tuanze kujikita sasa huko, baada ya kupata historia hii ndefu ya watu na jamii ya kawaida ambao walikuwa hawatumii nyama, ambao kwa kweli leo dunia katika mambo ya kimwili inafurahia matunda yaliyoachwa na hawa ndugu. Lakini siri kubwa ya kile walichokuwa nakifanya ambacho tunakiona leo ni ulaji wa nyama. Sasa hili andiko, sasa tunapokuja kwenye Biblia, hili andiko ni fundisho la mashetani. Maana kuna mambo mawili Makuu katika ile andiko. Naomba tulisome.
Sawa.
Anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasiowe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukulani na walio na imani, wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukulani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Hiyo ni waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo ule wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza mpaka lile la 5.
Sawa.
Karibu.
Ningependa mbali na hayo mengine yote,
Ndiyo.
ningependa tuanze kwenye kipengele kile cha aya ya 3, wakiwazuia watu wasioe.
Kile kipengele cha 3 kinasema kwa wasioe.
Wakiwazuia watu wasioe. Sasa hiyo sio kesi ambayo wale walifanyia sherehe, ilikuwa ni nyama. Sasa hiyo hatutashughulika nayo.
Ndiyo.
Na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Roho anena waziwazi nyakati za mwisho. Kwa faida ya msikilizaji, unaposikia neno nyakati za mwisho katika Biblia zilianza lini? Katika mafundisho ya unabii wa Biblia, unapotabiri wakati wa mwisho, unatuonyesha kutuelekeza karne ya 18, mwishoni kabisa mwa karne ya 18, miaka 1798. Huo ndio mwaka ambao dunia ilianza kuhesabiwa na Mungu kwamba mwisho umeanza. 1798 ndiyo mwanzo wa wakati wa mwisho. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka leo tunaishi siku za mwisho. Kwa hiyo tunaenda mbele kwenye mwisho wa wakati wa mwisho.
Oh. Sasa inawezekana kwamba mtu wa Mungu, kwa sababu tuna hapa wanaotutazama ni wengi, kwamba hizi nyakati za mwisho ambazo zitabiriwa kwenye Biblia ambazo zimeanza mwaka 1798.
Naam. Sawa. Na 8.
Sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba
Ushahidi unapatikana
ushahidi unapatikana wapi ya kimaandiko kwamba umegundua kwamba mwaka sasa tumeingia katika wakati wa nini? Wa mwisho au nyakati za mwisho. Ni nini siri yani hapo ya kugundua kwamba ilikuwa ni hiyo?
kwa katika unabii wa Biblia tunaposoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13 pamoja na Daniel sura ya 12, tukiviunganisha kwa pamoja, hatuna muda wa kufafanua hicho.
Sawa sawa.
Lakini yule ambaye alikuwa ametia jeraha, ofisi ambayo ilikuwa imetia giza wakazi wa Ulaya na ulimwengu kwa ujumla, ndipo ambapo ilipigwa jeraha kwa kukomesha utawala wa dini na serikali ya Roma katika umma wa dunia, ambapo kulifanywa na serikali ya wanamapinduzi wa Ufaransa.
Sawa.
Wakamteka papa pale Roma. Tukio hilo linamaki mwanzo wa siku za mwisho.
Za mwisho.
Lakini jambo lingine ambalo linatajwa katika karne ya 18 kuwakilisha mwanzo wa siku za mwisho ni maarifa kuongezeka. Teknolojia tulizo nazo zote leo, zote modern technology zote leo, mwanzo wake ndio karne hiyo.
Kwa hiyo huku nyuma kote maendeleo hayo tunayaona leo duniani hayakuwepo kwa kasi ile, ila yalikuwa sana kuanzia mwaka 1798.
Hayakuwepo. Kuendelea mbele mpaka mashine za kusaga 1800 ndio zinagunduliwa, kamera, radio, nini zote kuanzia hapo mbele kuja huku mpaka teknolojia zote ziko hapo. Sasa hiyo sio mada yetu leo.
Basi tuendelee, mtu wa Mungu. Tuendelee. Nilikuwa nataka tujue tu hapo kidogo ili kumweka mtazamaji wetu vizuri aelewe.
Kwa hiyo kuanzia wakati huo kuendelea mpaka leo, mpaka Yesu atakapokuja, zote hizo zinaitwa nyakati za mwisho.
Za mwisho.
Gepu kuanzia 1798 mpaka Yesu atakapoonekana mawinguni, miaka hiyo yote iliyo hapo katikati inaitwa nyakati za mwisho.
Nyakati za mwisho. Safi.
Kwa hiyo hiyo tuiweke hapo vizuri, uelewe akili yetu inapo center. Sasa kwa hiyo kama kula nyama kungeanza wakati huo kukatazwa kwa watu, kuna watu huku nyuma tuliowaangalia hapo tayari hao walikuwa hawali nini?
Nyama.
Hawali nyama, wakiwemo na wanafunzi wa Yesu na wakina Danieli.
Tunaelewana hapo sasa vizuri? Kwa hiyo lakini kuanzia wakati huo mabadiliko mengi ya maarifa kuongezeka kwenda mpaka mwishoni mwa Yesu kuja, ndipo ambapo watu wangeanza kuwazuia wenzao wasile vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe na shukrani, kwa shukrani na hao walio na nini? Na imani, wenye kuijua hiyo kweli.
Na imani na ambao wanaijua nini?
Sasa wangejitenga na nini? Na imani wakati wa mwisho.
Na imani.
Ni imani ipi ambayo watu wangejitenga nayo kuanzia 1798 kuja huku? Leo ziko imani nyingi.
Ndio.
Ni imani ya Wakatoliki, ni imani ya Waluteri, ni imani ya Waanglikani, Presbyteriani, Baptisti, Moraviani, au ni Walokole, au ni Wabudha.
Walokole.
Wangejitenga na imani. Unaposikia wewe msikilizaji sentence hiyo, kujitenga na imani, kwenye ufahamu wako ni imani ipi ambayo inakujia akilini? Ni hiyo ya kwako unayosali, ndio watu wao wangejitenga na hiyo. Maana ili ujitenge na imani lazima mwanzoni uwe mtu wa imani hiyo.
Hiyo. Sawa sawa.
Lakini muda unavyokwenda unajitenga kutoka kwenye imani hiyo.
Hiyo imani. Sawa.
Sasa ni imani ipi hii ambayo Paulo anaandika, ambayo ungefikia wakati wa mwisho watu wangejitenga kuiacha?
Sawa.
Alafu wanapoiacha wanaanza kutilia shaka, kuwazuia watu wasile vyakula ambavyo Mungu aliviumba. Usipojibu swali hilo, huku mbele unakokwenda utapata ajali.
Sawa sawa.
Na ukisoma fungu hilo la Timotheo utapata ajali. Kwa muktadha wa kuelewa, lazima utolewe kwenye yule aliyeandika, alikuwa wa imani ipi?
Kwamba huyu Paulo Moseo
Na wakati anamwandikia Timotheo, anamwandikia Timotheo akiwa wa imani ipi?
imani ipi? Ah.
Ukweli halisi ni kwamba majina yote ya madhehebu ambayo tunayaona leo, sawa, ikiwemo Seventh Day Adventist Church, jina hilo Roman Catholic, haikuwepo wakati Paulo anahubiri.
Paulo anamani.
Paulo hajawahi kusali Roman Catholic, hajawahi kusali wala Timotheo. Kwa waraka huu ulipoandikwa haukuandikwa kwenye makanisa yanayosali leo. Kwa wakati waraka huu unaandikwa, wale walioandikiwa, Paulo alikuwa anasali siku gani? Paulo ni siku gani Paulo alikuwa anasali? Ili tuelewe sasa waraka huu kwenye kanisa wakati unaposomwa, waumini waliosomewa waraka huu siku hiyo walikuwa wameenda kusali siku ipi? Maana unaweza kuwa unasoma waraka huu, wewe siku hiyo uko shambani, uko gereji, siku hiyo wewe uko ziwani kuvua samaki, wenzako ndio kina Timotheo wako kanisani.
Kwa hiyo
Sasa ukirudi ukasikia leo kwa kina Timotheo wamesomewa waraka ambao watu watawazuia wenzao wasile vyakula, wewe ukiwa uko nje utauelewa? Si mpaka wao wa kanisani ndio wakufafanulie.
sawa. Kwa hiyo tukitaka kuelewa ni lazima kwanza tumjue huyu mwandishi wenyewe wa hii barua.
Ndio.
Maana yake waraka ni barua.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kipindi hicho anaandika hilo barua kwa hao walio na hiyo imani aliokuwa nayo yeye, na yeye alikuwa anasali au anamwabudu Mungu siku gani?
Naam.
Na huyo alikuwa anaandikiwa, huyo alikuwa anaandikiwa na yeye alikuwa anaabudu siku gani?
Alikuwa na siku gani?
Tukishajua hiyo sasa ndio tutajua hao waliokuwa wanaandikiwa ndio wenye hiyo imani kweli.
Imani ndio wenye kuijua hiyo kweli. Maanake haiwezekani Paulo amwandikie Timotheo kwamba watu watajitenga na imani, alafu imani hiyo kama anajua ni ya ukweli ambao watu watajitenga nayo, yeye asiwe nayo. Kwa lazima Paulo mwenyewe kwanza ndio yuko kwenye hiyo imani, lakini anaonyeshwa na Roho kwamba hiyo imani Paulo aliyo nayo ambayo wanaitumikia na Timotheo, mbeleni mwishoni watu watajitenga nayo, wataanzisha imani zao nyingine
Kwenye imani. Zao nyingine. Wakishaanzisha ndio wanaanza sasa kuwafundisha watu wajiepushe na kula Mungu vipokelewe.
kuti watu na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vilivyopokea kwa shukrani nao walio na nini na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Kweli, sawa.
Kwa hiyo kwa kumtoa doubt msikilizaji, usiwe na wasiwasi. Madhehebu yote yaliyopo leo, kimsingi kinachogawa watu ni siku ya kusali. Kuna yanayosali Jumapili na yanayosali Jumamosi. Ingawaje kuna tuhuma hii kwamba wanaosali siku fulani wanaabudu siku, lakini nataka nikuondolee hiyo dhana, hiyo virus.
Sawa sawa.
Hakuna mtu katika dunia hii asiyoabudu siku. Sawa? Kama ibada yako haina siku ndani, Hiyo ibada imekufa na haipo duniani, haijawahi kuwepo ibada ambayo haina siku. Kwa sababu lazima uelewe kama Mungu aliweka siku, lazima shetani atengue siku kwa kuweka nini?
Haipo.
Siku.
Siku. Oh.
Na kama shetani amewawekea watu siku, lazima Mungu atengue hiyo siku kwa kuweka nini? Siku.
Siku.
Kwa hakuna mtu awe wa shetani au awe wa Mungu ambaye haabudu siku. Tunaelewa, tuchukulie dhana hiyo ya kuabudu siku hiyo hiyo. Mtu mmoja aliwahi kumwambia mwenzake, nyie wa Sabato mnaabudu siku. Yule naye akamjibu, hata nyie wa Jumapili mnaabudu siku.
Mnaabudu siku.
Kwa nini nyinyi kila siku Jumapili tu ndo mnaendaga?
Jumapili mna.
Makanisa yote yanayoanzishwa, kwa nini yote yanasali Jumapili? Yanaanzishwa yote ya watu binafsi wanayoanzisha. Hakuna mtu amewahi kuanzisha anasaligi Alhamisi au Jumanne.
Jumamosi au Jumanne.
Wote utakuta Jumapili ndio watu wote wamevalia magari, ofisi zimefungwa, watu wako wapi? Wako kanisani. Ukienda Kariakoo Posta wamefunga masoko.
Hasa wale ambao wanasema wanaiamini Biblia.
Na labda kidogo Muislamu, lakini Muislamu naye anaabudu siku Ijumaa inapoadhiniwa.
Wote yote yanayokuja siku yeye anaabudu siku. Yeye ana kitabu zaidi ya Biblia.
Yeah.
Huyo hatuwezi kumzungumzia sana.
Kwa hiyo ondoa hiyo wasiwasi. Kwa hiyo unapoona hiyo, hata Paulo alikuwa ni miongoni mwa watu walioabudu siku.
Siku.
Yesu alikuwa ni miongoni mwa watu walioabudu siku.
Siku.
Kwa hiyo ni siku ipi ambayo Paulo anamwandikia Timotheo waraka huu, siku ambayo huo waraka ulienda kusomwa kanisani? Ilikuwa ni siku ipi miongoni mwa hizi mbili? Je, ilikuwa ni Jumapili au ilikuwa ni Jumamosi? Ukishaelewa hiyo, unapata hatua ya kwanza. Tumesema hivi, bila kuelewa yaliyopita huwezi kufahamu ya leo. Na wewe ungehitaji kuwa na akili kubwa, au mwanao akafanya mambo makubwa katika dunia hii akaheshimiwa au akapewa neno la saa. Sasa kama ukiona wenzako wameacha nyama ndio walifanya mambo hayo makubwa, na wewe kama utaacha nyama, kumbe ni fundisho la mashetani, unaweza kupata nini? Ajali. Lazima uwe na data za kutosha. Kwa hiyo Paulo kwa ufupi, kitabu cha Matendo 17, mimi ningependa fungu hilo moja tu.
Matendo 16, 17.
Moja tu basi. Matendo 17.
17.
Moja tu, yako mengi ila hiyo moja kulingana na muda wetu, moja tu. Mengine ukitaka utauliza kwenye comment hapo, utatuandikia tuweze kukujibu. Hii kama ilivyokuwa hapo, kama ilivyokuwa desturi ni 17.
Ni 13.
Hapa niko Kama ilivyokuwa desturi yake. Hii hapa kwa desturi
Haya.
kuanzia fungu la kwanza.
Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu la kwanza. Hapo tuone kidogo kwamba tuone Paulo yeye alikuwa anasali siku gani, hao waliokuwa na imani.
Naam.
Anasema wakisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu.
Okay, desturi. Ningependa tuondoke na hiyo sentence. Desturi hii ni lugha ya ndogo kabisa. Desturi maana yake ni mazoea, utaratibu ambao mtu anaufanya mara kwa mara, mazoea.
Kwa mara
Kwa Paulo kuingia kwenye eneo la ibada, yeye ilikuwa si siku nyingine, ilikuwa ni siku gani?
ya sabato.
Alikuwa anapumzika siku ya Sabato.
Oho.
Mwingine anasema ni kwa sababu alikuwa anawatafuta Wayahudi, na Wayahudi ili wapate wakiwa pamoja mpaka Jumamosi. Basi sawa, kama hiyo ndio dhana, basi naomba tumalizie fungu la sura ya 16.
Fungu la 16.
Tukazane kama kuna mahali pa nini pa kusali.
Haya, tuongezee hapo.
Maana tunataka tutoe uhuru akili kufanya kazi.
Matendo ya Mitume sura ya 16 fungu lile la 13 linasema hivi: hata siku ya Sabato.
Tuanzie huko labda nyuma kidogo, huko juu kidogo. Na kutoka hapo tukafika Filipi, anzia fungu la 12.
Fungu la 12 kwenda la 13 hadi la 14. Anasema Matendo ya Mitume 16 12 13, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile mahali walipohamia Warumi.
Ndio.
Tukawa katika mji huo tukikaa siku kadha wa kadha.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Aha.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Pale siku hii wakiwa wamekaa humo mjini, walipofika hapo, wamekaa hapo, wamekaa. Siku ya kusali ikafanyaje?
Ikafika.
Kafika. Na kama ilivyo desturi, ni siku ya Sabato, basi wameenda watafuta tafuta, jamani, hakuna huku watu wanasali kama sisi tunavyosali. Ndio wakakosa, lakini wakaambulia na watu wako mtoni wanafua, ni wapagani. Sawa sawa, siku ya Sabato basi ikabidi wawahubirie, yani wawashirikishe sasa kwenye ibada. Ndio hapo ambapo mzungu wa kwanza alipoamini Ulaya.
Hii ni Lydia.
Huyo ni Lydia. Unaona Makedonia ile iliko, vukeni muje huku wapi?
Makedonia ambako Warumi walikuwa wamehamia huko.
Makedonia.
Sawa.
Kwa hiyo ndio tunapata mshiriki wa kwanza wa bara la Ulaya, huyo alikuwa anaitwa huyo mama Lydia. Hapo akaongolewa. Kwa hiyo tunaona nini? Paulo katika imani yake hajawahi kusali siku inaitwa siku ya kwanza ya juma.
Ya juma.
Ukimkuta siku ya kwanza ya juma anafanya mambo mengine, kupitia michango makanisani na kufanya meza ya Bwana na mambo mengine.
Meza ya Bwana.
Basi sio siku ya ibada, ana mambo mengine tu kama ambavyo tunasema tuna siku ya maombi labda Jumatano, ndio hiyo.
Sio siku ya ibada.
Kwa hiyo Timotheo pia alikuwa anasali siku gani?
Jumamosi.
Na hii ni kutokana na bwana wao naye desturi yake ya kusali, Luka 4:16.
Kitabu cha Luka 4:16.
Baada ya hapo tutaenda kushughulika na kesi ya Ellen White. Naam.
Luka 4:16, hao walio na imani kwamba hata Bwana wao naye alikuwa anasali siku hiyo hiyo.
Ndio.
Haya, Luka 4:16 na maneno haya hapa. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu akiwa amelelewa Nazareti, alirudi baada ya matembezi yake ya huku na huku akaenda Nazareti.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Wakati Yesu akiwa Nazareti, desturi yake Yesu kwenda kwenye ibada, desturi yake ilikuwa
Siku ya Sabato.
ni siku ya Sabato. Na ametoka Nazareti, amesafiri huku, ameenda, amekaa miaka mingi huko, anarudi kijijini kwao. Desturi ni ile ile, siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hiyo mitume nao wanaokuja kuamini nao wote walikuwa ni nini?
Desturi ni ile ile.
Desturi ni ile ile, ni wa Sabato. Kwa hiyo wasa tunarudi hapa. Swali letu tulipoanza kuliadresi lina vipengele A, hapa tumeweka kipengele B, kipengele C na kipengele D. Kipengele A, kujua wakati wa mwisho tumeuona.
Sawa.
Kipengele katika kujua wakati wa mwisho tukapata kujitenga na imani, walio na imani. Imani hii watakayojitenga nayo ni ipi? Tumeona je, ni ya Wakatoliki, ni ya Waluteri, Presbyteriani, Methodisti, Anglikani, Mennonite, Baptisti au ni nini? Warokole. Tumeona hizo zote hazimo kwenye imani ambayo watu watajitenga nazo.
Zipo.
Hizo imani hazipo zote zinazosali Jumapili na Ijumaa hazipo kwenye hiyo ambayo watajitenga nazo.
Zipo.
Kwa wakati waraka huu unaposomwa, walioandikiwa walikuwa wasali siku ya Jumapili wala ya Ijumaa.
Ndio.
Hiyo kipengele cha kwanza. Kwa siku hii waraka huu unaposomwa, hao waliokuwa wanasali hizi imani walikuwa hawajatokea duniani. Walikuja kutokea miaka 300 baadaye.
Ninashukuru kwa utangulizi huo wa sehemu A na majibu hayo mazuri.
Sawa.
Nimeanza kupata picha nzuri kwamba kwa hiyo kama unasali nje ya watunza Sabato, yaani kama Yesu alivyoitunza na mitume kama desturi yako, yani ya kuabudu, hili fungu halitaeleweka kwako.
Ndio. Halitaeleweka. Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwamba huyo mtu alikuwa nje ya hii imani, sawa, vyakula vya hii imani hawezi kuvijua, wenye imani na Mungu vikapokelewa kwa shukrani, hawezi kuvijua.
Ndio. Hawezi kuvielewa. Walivyopewa wenye imani hawezi kuvielewa. Ndio.
Kwa hiyo kulichukua tu kusema, na yeye akadandia akasema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya mashetani, bila kujua kwamba hiyo imani yenyewe anayozungumza yeye haifanyaje.
Chukulia mfano, mtu ni mpagani, anasali kinyume na Timotheo anavyosali. Anamkuta Timotheo yuko na waraka huu, anasoma. Alafu anaanza kumwambia Timotheo hivi, nyie ndio mna mafundisho ya mashetani. Unaona Paulo aliandika hivi, unaona itakuwa ina make sense. Timotheo kama atakuwa muungwana wa kusikiliza atamfafanulia. Lakini kama akiwa na jeuri basi atakula nini?
Sawa sawa.
Jeuri yake.
Kwa hiyo kabla tujaendelea, tutaendelea.
Haya, kwa hiyo tunaingia kipengele B kinachozungumza mafundisho ya mashetani
Haya, kipengele hii
yaliyotajwa. Moja, kuwazuia watu wasiowe.
Ndio.
Ellen White hajawahi kuzuia watu wasiowe kwenye mafundisho yake.
Ndio. Hapo tusipoteze muda katika
Hiyo, kwa hiyo haimuhusu kabisa.
Tupo kwenye kipengele hiki cha ndoa, siku nyingine tutakuja kiangalia vizuri.
Wajiepushe na vyakula,
Tuwajiepushe na vyakula hapo, twende.
Ndiyo shida yetu. Sasa ili kujua hivi vyakula unavyojiepusha navyo ni vya akina nani, tunaingia kipengele C. Vyakula hivi vinavyotajwa ni vya wale walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ndio.
Sasa swali linakuja, walio na imani hao wanaotaja, waliopewa hivi vyakula wakavipokea kwa shukrani ni akina nani? Waliishi wapi? Katika wakati gani? Hao walio na imani wenye kuijua hii kweli.
Kweli.
Tumeona kwamba miongoni mwa madhehebu unayojua wewe kwenye akili na anayejua mimi hayako kwenye orodha hii inayoandikiwa hii waraka wenye kufafanua. Maana huu waraka yani kwambie hizi nyaraka zilizoandikwa zote unazoziona hazikuandikiwa wapagani walio virabuni wanalewa pombe. Yalikuwa ni makanisa ambayo yalikuwa yamehubiriwa na mitume. Nyaraka hizi zilikuwa mtu akishaupokea waraka anautunza, unaenda kusomwa kanisani siku ya ibada. Leo Biblia inauzwa sokoni, lakini nyaraka hizi zilikuwa ziuzwi sokoni. Biblia ambayo ilikuwa inapatikana sokoni ni Agano la Kale, na mitume walitumia Agano la Kale kuhubiria mikutano ya Injili. Ndipo wote walioamini waliamini kupitia Agano la Kale. Hizi nyaraka tunazoita Agano Jipya hizi hazikuwepo. Biblia ambayo Paulo alikuwa anatembea nayo ni Agano la Kale, ile ambayo leo tunaita sisi Agano la Kale. Wenzetu hawakuipatia jina hilo. Wao walihesabu hiyo ndio Biblia, neno la nani?
La Mungu.
La Mungu, na ndivyo ilivyo. Hii Agano la Kale na Agano Jipya, hayo maneno wameweka wachapaji leo.
Na mara nyingi wanapokuwa nainukuu wanasema kama yanenavyo maandiko
Wao wanasema ni kama yanenavyo, wao wanahesabu yote ni maandiko ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu, na ndio walihubiria Injili, walimhubiri Yesu humu humu ndani. Sasa ukumbuke nyaraka hizi zinaandikiwa watu ambao walishaamini kupitia agano hilo ambalo leo tunaita la kale, na wanasali vitabu vile vyote wao ndio walikuwa wanaviamini.
Vitabu vya vilivyote. Sawa.
Sasa nyaraka hizi zimekuja kama nyongeza, sio kitu kizima. Ni nyongeza, na zinapoandikwa zinakuja kufafanua, kuwarudisha watu kwenye Injili waliohubiriwa ile ya kale. Kwa hiyo hazikusomwa sokoni hizi hapa. Kwa ndio maana tunasisitiza sana mtu awe makini hapo, hasa wale ambao wamekula sherehe ya nyama, wale wawe makini, na wengine wenye uelewa huo wawe makini.
Wale waliofanya sherehe ya nyama.
Hizi nyaraka narudia tena, sio za watu wanasali Jumapili, hawakuwepo wakati huo.
Ndio.
Sio za watu wanasali Ijumaa, hawakuwepo wakati huo. Sio za watu wapagani makafiri. Kwa hiyo ukikutana na pagani na kafiri au mtu anayesali imani tofauti akakuuliza swali la imani hii, una option mbili. Ya kwanza, kama atauliza kistaarabu kwa lengo la kutafuta kuelewa, kwa sababu leo Biblia inauzwa sokoni, akauliza kistaarabu, mfafanulie. Kama atakuja kwa kejeli, usizungumze naye. Watu wengi Yesu walikuwa wanauliza kwa kejeli, maandiko yamezuia kujibizana nao na kuwapatia dhahabu ambao ni nini? Ni nguruwe. Ni kama
Msitupe lulu zenu.
kuweka lulu kwenye nguruwe wakakanyaga, au nguruwe kumpachikia nini? Hereni au pete ya nini?
Ya dhahabu.
Ya dhahabu. Kuna inakuwa unajaribu kumuosha nguruwe. Kwa hiyo hiyo unaachana naye, lakini kama akiuliza kistaarabu kwa lengo la kuelewa, mfafanulie. Haya, walio na imani wenye kuijua hiyo kweli walikuwa wanasali siku ya saba, na ndiyo imani hii. Waraka huu ulisomwa kwenye kanisa la watu wa namna hiyo.
Sawa.
Ukiwapata hao wenye kuijua hiyo kweli, walio na imani, kumbe nyie ndio mlio na imani, kumbe ndio mwenye mnaoijua hiyo kweli. Okay, sasa ukishawapata, nenda kaangalie vyakula wanavyofanyaje, wanavyokula.
Wanavyokula. Sawa.
Ukishaviona hiyo vyakula wanavyokula, sasa Ugeuke hapo uje uangalie nyakati hizi za mwisho, ni akina nani wataanza kuwafundisha watu kujitenga au kupuuzia au kusukumia mbali hivyo vyakula ulivyoviona kwa wale watu waliokuwa na hiyo imani, wenye kuijua hiyo nini kweli.
Waliokuwa na imani hiyo.
Haya, hiyo imani sasa ndio tunatafuta. Yuda 1 aya ya 3.
Waraka wa Yuda 1 aya ile ya 3
Ndiyo.
inasema, waraka wa Yuda 1 fungu la 3 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Wapenzi, Ushindania imani, imani ambayo Yuda anatuagiza kuifanyia mashindano, kushindania, kuing'ang'ania, kutumia bidii zote. Anasema ni ile ambayo imekabidhiwa kwa watakatifu mara ngapi tu?
Mara moja.
Mara moja. Kwa hiyo unagundua imani haijawahi kabidhiwa mara mbili, ni mara moja tu imani ilikabidhiwa.
Kwa hiyo imani imetolewa mara moja. Okay, sawa. Iwe ya chakula, iwe ya kuoa, ilitolewa mara moja tu.
Kila kitu mara moja tu.
Oh.
Imani inayohusu chakula, inayohusu kuoa, hivi ambavyo wamegusa hapa, ilikabidhiwa mara moja tu, na mambo mengine yote sio hivyo tu Bwana Kasanga.
Mara moja tu.
Yaani kitu kinachoitwa imani kimekabidhiwa mara moja tu.
Mara moja tu.
Hiyo point nayo uandike kichwani hiyo, mara moja tu. Haya.
Imekabidhiwa kwa wale wanaojua nini? Kweli, mara moja tu, ambayo tumeambiwa sasa tuishindanie.
Mara moja tu. Ndio.
Sawa.
Haijawahi kukabidhiwa mara mbili, mara tatu au mara nne au mara ngapi? No. Ni mara moja tu. Sasa swali letu linabaki hili. Ni lini na ni wapi imani hiyo ilipokabidhiwa? Maana ili uvijue hivi vyakula lazima uende kuwaona hao walio na hiyo nini? Imani.
Imani
Ukiwafika kwao ukawaangalia walio na hiyo imani, ndipo unaona na vyakula walivyopewa.
kuwa
Ukishaviona hivyo vyakula walivyopewa, walivyo navyo, ndipo ndio hivyo uelewe watajitenga navyo watu siku za nini?
za mwisho
Za mwisho. Sasa swali ni lini na ni wapi imani hii ilipokabidhiwa?
ilitolewa. Sawa. Nashukuru. Kwa sababu sisi tunaishi katika wakati wa mwisho,
Sisi ni watuhumiwa wa hili swali.
si ndio? Tunaotumiwa hili swali. Na kama ile sentensi tuliyosema kwamba ili uweze kupanga mipango ya mbele ni lazima urudi nyuma. Kwa hiyo hii imani unataka kuniambia kwamba itabidi turejee kuitafuta, kuwatafuta wenye hiyo imani waliojua hiyo kweli, ili na sisi tunapokuwa hapa sasa tusonge mbele baada ya kuwaelewa hao na walikuwa wanakula nini kwenye meza zao.
Kuitafuta, kuwatafuta waliokabidhiwa yani. Kwa hiyo unaweza kuingia kwenye msitu wa Biblia. Tulioko leo duniani hakuna mtu ana miaka 200. Wote tuko vitoto vitupu. Hata wale wenye mvi. Hakuna anaye yani anayefikisha miaka 200. Wote tuko vitoto tu.
Na sio 200 tu, hata 100 tu, yani 100 ni zaidi, ni vigumu.
150 tu hamuna. Ni vigumu. Kwa hiyo tuko watoto wachanga, kwa akili zetu ni fupi kama umri wetu ulivyo.
Mfululizo.
Kuyaelewa haya lazima tuende kwenye walioishi kabla ya sisi, na tutaweza kupata kitabu chenye uhakika zaidi juu ya hiki tunachosovu, isipokuwa hichi kitabu chenyewe ndo lazima kijibu swali.
Sawa sawa.
Sasa ni akina nani waliokabidhiwa imani? Je, ni mitume wa Yesu kina Petro kina Yohana?
Hapana.
Jibu ni hapana.
Mimi kwa niaba ya wanafunzi wengine niseme hapana, kwa sababu
Utagundua kabla ya hawa kulikuwa na watu huku nyuma walikuwa na nini? Na imani.
na hiyo imani.
Kuna Daudi, wakina Daudi, kuna kina Elia, je ni akina Elia? Kabla ya Elia kuna yule aliwavusha wana wa Israeli kuingia Kanaani baada ya Musa kufa. Ni nani?
Yoshua.
Kuna kina Yoshua, nao walikuwa na imani. Kuna Musa, naye alikuwa na imani. Kuna Yakobo, kuna Isaka, kuna Ibrahimu, naye wote walikuwa na imani. Imani imekuwepo kabla yote ya watu wao. Kuna Nuhu.
Wote walikuwa na imani.
Nuhu wote walikuwa na imani, ndio ilimuokoa Nuhu. Imani ilikuwepo.
Ni nani sasa aliyekabidhiwa? Nyuma ya Nuhu kuna Metusela.
Kwa hiyo inabidi tunamtafuta aliyokabidhiwa funguo.
Aliyekabidhiwa, yani huyo ndio tukienda kumuona kwake, habari ya saizi. Vyakula gani nyie mnakulaga hapa nyumbani kwenu?
Mlivyokabidhiwa.
Kama na watoto nawauliza hapa habari ya saizi, nyinyi hapa kwenu mnakulaga nini? Hapo ndio utaelewa. Ndio okay. Kumbe hivi ndio vinavyotajwa wapi?
Kule mbele Mungu.
Na Roho wa Mungu anaponena waziwazi. Unaona sasa? Kwa hiyo utagundua hata Nuhu imani ameikuta.
Ndio.
Na Nuhu naye baba yake ni nani? Ni Metu. Ni nani? Ni Lameki.
Lameki.
Lameki naye utagundua imani ameikuta. Baba yake na Lameki nani? Mzee Metu. Kwa hiyo utaenda kwa Metusela ambaye msiba ulipofanyika wamemaliza mazishi, tangazo la gharika kunyesha likafanyaje?
Sera, ndio. Likatolewa.
Likatolewa kwenye mazishi ya Metusela. Utagundua nayo imani ilikuwepo. Lakini nyuma ya Metu utakuta imani pia ilikuwepo. Yuko bwana mmoja aliyeishi miaka 300 pamoja na Mungu bila kutenda dhambi.
Bana, sawa sawa, wana
Mpaka Mungu akaona hivi, huyu kumwacha aendelee kuishi duniani kwa kweli haistahili, akaondoka naye.
ni kumchukua. Yaani hiyo imani ilikuwa imekolea hasa katika kila jambo.
Huyo imani ilikolea hasa huyo. Ni nani huyo anaitwa? Ni Enoka.
Enoka, sawa.
Kwa hiyo utagundua mpaka wakati wa Enoka imani ilikuwepo. Sasa swali, ilikabidhiwa mara moja. Ni akina nani wale waliokabidhiwa imani? Inabidi utoke kwa Enoka, unarudi mpaka nyuma unamkuta nani? Mzee Seti, ambaye yeye alikuja kushika nafasi ya nani?
Ya Habili.
Habili aliyeuawa. Kwa hiyo utagundua Habili naye kabla ya Seti imani ipo.
Sawa.
Ndio ilisababisha Habili akafanyaje? Akafa.
Akafa.
Kwa mpaka unafika kwa Habili. Habili anakufa, ndio mfia imani wa kwanza duniani.
Na Biblia inathibitisha hilo.
Na kwa hiyo mpaka wakati wa Habili imani ilifanyaje? Ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Kwa hiyo ilikuwa imeshakabidhiwa.
Mara moja tumesoma hapa kama ni mara moja tu.
Sasa tunapata wapi ushahidi wa haya yote kwamba imani ilikuwepo? Kitabu cha Waebrania. Tumesema Biblia lazima ijitetee. Fungua hapo Waebrania.
Waibrania
Naomba uende Waebrania, tutaanza kuisoma hii Waebrania kama vile tunakwenda kinyume nyume.
sawa sawa.
Nenda fungu la 11 fungu la 23.
11 fungu la 23. Ndugu yangu mtazamaji, ninaona kwamba tunaenda pamoja.
Hii sarakasi sasa ndio zinaeleweka vizuri.
Biblia inaendelea kutufunulia kwamba hii imani wanaoijua hiyo kweli. Tumeona, tumefuatilia hapa, mtu wa Mungu ametueleza, mimi naanza kupata kitu. Sasa tujiunge hapa kwa kadri tunavyoendelea kuelekezwa hapa na mkufunzi wetu hapa.
Ndio.
Waibrania ile sura ya 11 fungu la 23 tumeambiwa tusome.
Ndio.
Linasema, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake.
Tendo hilo lilifanyika ni nini iliongoza? Ni imani ile iliyokabidhiwa kwa watakatifu mara ngapi?
Imani. Mara moja.
Mara moja. Utamalizia huko wewe, utaendelea kusoma fungu la 24.
Sawa. Fungu la 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao.
Imani hiyo hiyo ndio ilimtoa Musa kwenye nyumba ya nani? Ya Farao, akaenda kuwa mchunga mbuzi huko.
Ya Farao.
Hiyo imani ilikuwepo.
Sawa.
Fungu la 22 rudi juu.
Sawa sawa. 22, kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake alitaja habari za kutoka kwao wana wa Israeli, akaagiza habari ya mifupa yake.
Ishia hapo hapo. Imani hii Yusufu anapouzwa Misri, kilichomwezesha kufanya yote aliyofanya pale Misri ni imani. Kwa hiyo imani ilikuwepo tangu wakati wa Yusufu. Fungu la 21.
21, kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake.
Ishia hapo hapo, utaendelea mwenyewe kusoma. Yakobo ambaye ni baba yake na Yusufu, naye alikuwa na nini?
Na imani.
Na imani. Kwa hiyo Yusufu alinyonya hiyo imani kutoka kwa baba yake.
Sawa.
Haya, tuendelee fungu la 20.
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
Hey! Yakobo, Isaka ndiye baba yake na Yakobo.
Ndiyo.
Naye utaona yote yanafanyika, imani ilikuwepo, sio Yakobo, Isaka ndo aliikuta. Isaka naye imani alikuwa nayo na Yakobo amenyonya kwa Isaka. Tuendelee.
Ndiyo. Fungu la ngapi?
Fungu la 11 tumesoma. Twende fungu la 8.
Tumesoma la 20, la 20 kwa imani la 20.
La 20, twende la 11.
La 11 linasema, Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa ni mwaminifu.
Oh, hata Sara kumbe kupata ujauzito aliyoupata baada ya miaka mingi hajazaa ni imani ndio ilifanyaje? Ilimuwezesha.
Ilimuwezesha.
Ehe, tuendelee fungu la 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi.
Kumbe hata Ibrahimu kilichomuokoa ni nini?
Ni imani.
Ni imani.
Sawa sawa.
Kwa kumbe hata Ibrahimu sio mwanzilishi wa imani, naye anaikuta. Unasikiliza vizuri?
Imani inapanda hiyo.
Fungu la 7.
Kwa imani,
Tunarudi reverse. Safari ya imani haiendi mbele, inarudi reverse.
inarudi nyuma. Tumejifunza hapa ile kwenye ile sentence
Sawa? Ila safari ya upotevuni ndio inaenda wapi?
inaenda mbele mbele.
Mbele. Yaani inaenda nodi kwenye kutangatanga. Ila wanaosafiri wana wa imani wanageuka kutoka upotevuni, wanaanza kurudi wapi? Nyuma.
Yaani inakuwa kama vile gwaride
Yeah.
hii ya kuokovu ambayo tunaitafuta sasa hivi sisi inatuelekeza kule nyuma ambako wenzetu walikopita ilipo.
Ndio familia yetu ilipo. Mimi na wewe tunaitwa nani?
Sawa.
Wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu.
Sawa.
Wewe ni bini Adamu na mimi ni bini Adamu.
Bini Adam, sawa.
Wote tuko watoto wa nani? Wa Adamu.
Wa Adam
Sasa baba yetu alikuwa anaishi wapi? Pale ndio nyumbani kwetu.
nyuma.
Ni huku mbele tunakokwenda miaka 2000 na mia kitu, au ni huku nyuma?
Kuna ni huko nyuma.
Kwa lazima tugeuke, tusiende miaka inakokwenda, turudi miaka inakofanyaje?
Inakotoka kwa sawa.
Inakotoka. Ndio safari yetu sasa. Ndio maana unaona Biblia hii inaturudisha wapi?
Kinyume
Imani inatuchukua kurudi wapi?
nyuma.
Nyuma.
Sawa.
Haya.
Kwa imani Nuhu, fungu la 7.
Fungu la 8, fungu la 7.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
Tuishie hapo hapo. Yote hayo Nuhu aliyafanya kwa sababu ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Kwa hiyo Nuhu naye kilichomsaidia ni imani. Haya, tuende fungu la 5.
Fungu la 5, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha.
Oh. Kumbe hata Henoko kilichomsaidia ni nini?
Ni imani.
Ni imani. Kwa hiyo imani ipo. Kumbuka ilikabidhiwa mara hii tu. Tunatafuta ni wapi ilipokabidhiwa, ambako tukirudi nyuma hatuoni mwingine.
Mara moja.
Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Haya, tuendelee.
Kwa imani Habili, fungu la 4, alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Habili, hiyo ni fungu la 4 sasa. Kumbe hata Habili kilichosababisha mpaka Kaini akaona wivu kwenda kumuua kilicho ni nini?
Ni imani.
Ni imani. Sasa ukitoka kwa Habili, Habili naye imani alifanyaje?
Aliilikuta sawa
Aliikuta. Sasa kumbe mpaka Habili imani ni kubwa kuliko, ina umri mrefu kuliko nani? Kuliko Habili.
kuliko Habili.
Kwa kabla hajazaliwa yule kaka yetu mkubwa Kaini na Habili wamezaliwa wakaikuta imani ipo nyumbani.
Ipo.
Sawa? Sasa kwenye jamii ya mwanadamu, yeyote aliye na jina anaitwa mwanadamu au binadamu, huyo imani ameikuta. Yule ambaye hajakuta imani, ambaye hajaikuta, ambaye aliyekabidhiwa ni yule ambaye hatumii hilo jina, ambaye haitwi mwanadamu wala binadamu.
Damu.
Lakini wote ambao wanaitwa wanadamu au binadamu, wote wameikuta imani ikiwa tayari imekabidhiwa.
Binadamu. Imani.
Hiyo pointi tutaifafanua vizuri kadri tunavyoendelea mbele. Naomba tupige hatua vizuri sasa, hapo tunaelekea penyewe. Sasa swali, imani ilikabidhiwa, tumeona. Swali letu pengine nalobaki, ilipokabidhiwa zilikabidhiwa imani ngapi? Waefeso 4:1.
Waefeso 4:5, 4 fungu la 4.
4 kuanzia fungu la kwanza hadi la 4 na la 5.
Haya. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso kwamba imani zilikabidhiwa ngapi? Kwa hiyo Waefeso sura ya 4 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 6 itakuwa ni vizuri. Anasema Waefeso 4:1 mpaka 6, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, Kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Okay. Kumbe imani ilipokabidhiwa ilikuwa moja.
Moja.
Ilikabidhiwa mara moja na ilikabidhiwa imani hii tu moja.
Moja.
Kwa imani iko moja tu, ilikabidhiwa mara moja tu, haijawahi kubadilika.
Ndio.
Ila hii sasa ni tahadhari natoa, tunatoa. Sio mimi natoa, inatolewa kwenye maandiko. Watu hawa waliokabidhiwa imani, kuna mambo mengine ambayo katika safari walijiongezea wenyewe ambayo yalikuwa hayajakabidhiwa. Na kuna mengine ambayo Mungu aliruhusu waendelee kuyafanya. Kuna mengine ambayo waliyatamani wao na wakang'ang'ania na Mungu akawaruhusu wawe nayo, ambayo lakini tangu mwanzo yako nje na imani, hayakukabidhiwa. Kwa usipoelewa pointi hiyo utachanganyikiwa. Tunakwenda kupitia vizuri. Miongoni mwa mambo ambayo wafuasi wa imani walirundika kwenye imani ambayo hayakukabidhiwa tangu mwanzo, moja ni kunywa pombe.
Aha. Kwa hiyo kuna vile ambavyo Mungu alivisema vipokelewe kwa shukrani, ambayo ndiyo kweli.
Kwa shukrani,
Sawa. Ila mwanadamu naye kwa akili zake kuna mengine nayo akaanza kujiongezea mwenyewe ambayo Mungu hakuyatoa kama imani.
Ndio. Jiongezea, ndio
Kwa hiyo ni imani ambayo mwanadamu aliianzisha mwenyewe.
mwenyewe. Aha. Sasa hiyo sio ambayo maandiko yanatuandikia.
Oh. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna imani Mungu aliyotoa na kuna yale ambayo yameonekana kama sehemu ya imani, lakini yakiwa ya nani?
Ya watu wenyewe.
Ya watu wenyewe, wale wafuasi wa imani waliyataka kuyazoa kule, tutakwambia baadaye. Miongoni mwa jambo hilo ambalo watu wa imani ambao wameonekana kwenye Biblia wakiishi ni watu wa Mungu, lakini wanafanya yaliyo nje ambayo yakukabidhiwa ni kunywa pombe.
Sawa.
Kwenye familia ya Adamu, wakati Mungu anamkabidhi Adamu imani, miongoni mwa jambo ambalo hatuoni ni kulewa.
Haikuwepo pombe.
Sawa? Ila baadaye mbeleni tunaona watu wa Mungu wanafanyaje? Wanalewa.
Wanalewa.
Miongoni mwa jambo ambalo hatuoni katika imani ambayo Mungu anakabidhi pale Edeni ni kutoa taraka katika suala la ndoa.
Katika swala la ndoa.
Hilo halipo kwenye imani. Miongoni mwa jambo lingine ni kuoa wanawake wengi au kuolewa na wanaume wengi, ndoa za mitaala.
Zaidi ya mmoja
Hiyo Mungu akutoa.
hazikuwepo.
Lakini watu wa imani tumeona wakiwa nayo na Mungu anawaangalia hivyo, na mengine Mungu akawaruhusu waendelee nayo.
Wanao. Sawa sawa.
Mengine ni kucheza ngoma ibadani. Kucheza kwenye ibada ni mambo ambayo watu walifanyaje, mengine walijiongezea, na mengine rundo yako hapo.
Waliongezea lundo. Sawa.
Hayo yote kwa baba yetu wa imani aliyekabidhiwa imani
Adam.
ni Adamu. Kwa aliyeipokea imani kutoka mikononi mwa Mungu ni nani?
Ni Adamu.
Ni Adamu. Kaini na Habili wanazaliwa nyumbani, wanakuta imani ipo.
Ipo.
Kwa ukitaka kuelewa hiyo imani ambayo tunaambiwa na Yuda, tuishindanie hiyo iliyokabidhiwa kwa Adamu mara moja tu.
Mara moja tu.
Mara moja tu. Na ilikuwa ni imani moja.
Moja.
Hiyo ndiyo ambayo watu wanaelekezwa waishindanie, na hasa tunapokaribia mwishoni kutakuwa na mashindano makubwa ya kurejea kwenye hiyo imani
Imani katika masuala yote, ikiwepo na ile la chakula ambayo tunaangalia hapa.
katika masuala yote. Naam. Kwa hiyo mambo hayo ilikuwa yaendelee kuwepo. Mungu mengine aliyaacha yakaendelea kuwepo mpaka baadaye Mungu ilikuwa haje kuyafanyaje tu, kuyaondoa, kuyafanyia marekebisho.
Kuyafanyia. Sawa sawa.
Ninaomba tuangalie kwa nini ilikuwa bado lazima yaje kuondolewa. Mathayo 15:12.
Mathayo 15:12. Mathayo 15:12 na maneno yasemayo, Kwamba kwa nini aje kuondolewa?
Yani hayo yote ambayo Mungu aliacha yaendelee hayo.
Kwa hiyo Mungu alianzisha imani moja, na aliyempa hiyo imani ni baba yetu Adam, ambao sisi sote tulikuwa tujifunze kwake.
Ya. Ndio. Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kunaonekana kuna kingine tena kilikuja kikaleta imani nyingine, na hii nadhani ni pale anguko lilipokuja la Adam.
Ndio. Ndio. Naam.
Sawa? Kwa hiyo kuna vitu vikaanza kuongezeka pale.
Naam. Akili zikaanza kuwa mbili zinazoongoza nani?
Mbili ngoza.
Mwanadamu.
Ambapo sasa Yesu anapokuja ndo nadhani mustakabali wa hili fungu sasa.
Na Mathayo 15:12.
15 12 anasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Yote ambayo adui alipanda kwenye watu wa Mungu, yote ambayo ameweka duniani yakawa sehemu ya maisha ya watu wa Mungu, hayo yote Yesu amesema yatafanyaje?
Ndio.
Yote yatang'olewa.
Yatang'olewa. Oh, okay.
Yote yatafanyaje? Yatang'olewa.
Yatang'olewa.
Sasa linapokuja kung'olewa, lazima ulielewe kabisa kwamba hili lilikabidhiwa mwanzo au sio.
Au lilikuja ni pandikizi wawili.
Maana wanaong'oa sasa wako wangapi? Shetani anang'oa yale Mungu amepanda.
Ndio.
Yesu naye yuko bize kung'oa yale shetani anafanyaje?
Shetani anapanda. Kwa hiyo kuna mapambano.
Anapanda. Sasa unapokuwa umekamata, lazima uwe unapima kwenye familia ile yetu ya baba yetu pale nyumbani kwetu.
Kwa hiyo ndugu zangu wale wa kwanza, wale wa kwanza ambao tumesoma kama kwenye utangulizi, Waliofanya sherehe ya kula nyama.
Waliofanya sherehe. Ya.
Kwa hiyo kuna uwezekano ni kweli wakawa wanang'oa pando ambalo ni la mwana wa Adamu.
Ni la mwana wa Adamu.
Sawa? Au kwa jinsi tunavyoendelea sasa, mimi ninavyoanza kupata ufahamu, kuna hatari kubwa ambayo imefanyika hapo.
Sawa. Ya.
Kama ni kweli tutarudi kwa yule aliyokabidhiwa imani mara moja, ambayo tumeambiwa tuishindanie mara moja.
Ya.
Sasa kwa sababu tunazungumzia imani ya swala la ulaji chakula, ninaona ngoja tuone kule kama yule wa kwanza.
Kwa kipengele cha kwanza ni akina nani waliokabidhiwa, ni lini, na ni wapi, na ni akina nani.
Ndio kupata jibu mtazamaji. Ndi. Wapi?
Tumeanza kuona ni akina nani.
Nani?
Tumeona kwenye orodha ya mitume, manabii, kina Yakobo, Musa, Elia, Daudi, Ibrahimu, Nuhu, Isaka, wote hao, Metusela, Metu, wote huko nyuma walikuta imani.
Ibrahimu, Nuhu, Isaka, nani, wote hao. Wote wanafunga tela huko nyuma. Sawa.
Sasa tunakwenda kuangalia kumbe mpaka Habili ameikuta imani. Kwa unaona mwana aliyekabidhiwa imani, ndio maana tukasema wote wanaoitwa wanadamu
Ni kota imani.
waliikuta imani. Hakuna anayeitwa mwanadamu aliyekabidhiwa imani. Imani imekabidhiwa kwa Adamu. Adamu sio bini Adamu. Bini Adamu maana yake ni mwana wa Adamu.
Adamu. Adam.
Sasa Adamu sio mwana wa Adamu. Adamu ni Adamu.
Na ukitaka kujua vizuri kwenye Biblia pale anasema Adamu wa Mungu. Kwenye kitabu cha Luka kule ikitaja ukoo ule wa Yesu inamalizia kwa Adamu wa Mungu.
Adamu anaanza okoa Yesu. Adamu wa Mungu. Kwa hiyo aliyetoa imani kwa Mungu, wakati imani inatoka kwa Mungu, ilifikia mikononi mwa nani?
Oh. Ni Adamu wa Adamu.
Mwa Adamu, kwenye familia ya Adamu. Sasa ni kuombe kwa upendo mwingi na tabasamu, tupige hodi kwenye familia ya Adamu.
Naam.
Habari ya saizi. Kama uko tayari basi nikualike, maandiko yatufungulie geti, tupige hodi kwenye familia ya nani?
Ya Adamu.
Twende nyumbani kwetu. Unajua ndio maana Adamu hatumuiti babu.
Adamu ni baba.
Adamu ni baba yetu wote.
Wote.
Hata babu yangu mimi anamuita Adamu baba.
Baba wa Adamu.
Wote ni wana wa nani? Wa Adamu. Sasa aliuawa na baba yetu. Aliuawa na nani?
Na shetani.
Baba yetu aliuawa na shetani na mama yetu wakafa. Tukabaki hivi tunaishi duniani tuko yatima watupu. Lakini tunaweza kupata rekodi, tukarudi nyuma kwa kupitia Biblia, tukasafiri mpaka nyumbani kwetu ili tuelewe vitu vya shetani na vitu vya Mungu.
Kwetu.
Twende tukaangalie picha ya nyumbani kwetu.
Sawa sawa. Ndugu mtazamaji, sasa tunafunga safari kuelekea nyumbani. Pale tulipotoka kwa baba yetu Adamu, ambaye kwa mujibu wa maandiko anaitwa Adamu wa Mungu.
Adamu. Adamu wa Mungu.
Kwa hiyo alipokea vitu vyote hivi kwa Mungu, likiwepo swala hili la chakula.
Yeah.
Tukilijua hili tutajua kwamba hawa waliokuwa na hiyo imani, wajua hiyo kweli, walikuwa wanakula nini.
Na.
Naomba tuende. Naomba turejeshe bwana.
Sawa.
Kumbe tumepotea siku nyingi sana.
Basi tumepotea.
Naam, turudi nyumbani.
Sisi ni mayatima, na kama sio Yesu kuja kutuzaa Kutuadapti kama watoto yatima kwenye kituo cha yatima, basi ilikuwa ndio tumekwisha, baba yetu alikwisha uawa na jambazi.
Mara ya pili. Sawa sawa.
Mwanzo 1 fungu la kwanza, tuanzie hapo kwanza.
Haya. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu lile la kwanza lina maneno yasemayo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Tunaposema nchi, kuna mawe, hiyo ni ardhi.
Ndiyo.
Dunia yote. Kumbe dunia yote imeumbwa. Kwa hiyo mawe, miti, vyote ni viumbe. Ila kuna viumbe hai vinavyopumua kwa maana kama sisi, na vingine kama mawe.
Ndiyo.
Ila Mungu yeye anaviona vyote ni viumbe vyake na ana uwezo wa kuongea na jiwe na likamuelewa.
Vyote viliumbwa.
Ndio maana mifupa ile iliyokuwa imetupwa pale kwenye korongo pale, Mungu alikwenda akazungumza nayo. Mifupa, mifupa ikasikia, ikaunganika wakawa watu.
Nyama zikawekwa kwa hiyo.
Kwa sisi tu ndo hatuwezi kuongea na mawe, ila Mungu anaweza kuwasiliana nayo. Kwa hiyo Mungu vyote anaita vilivyomo duniani ni nini? Ni viumbe.
Na anaweza kuvitumia wakati wowote anapotaka vifanye mapenzi yake.
Aha. Naam. Kwa hiyo Mwanzo 1:1 inatuambia uumbaji wa Mungu. Mungu anapoendelea na kazi ya uumbaji, fungu la 26 hadi 28 ndiyo target yetu inayotupeleka kwenye mji wetu, nyumbani kwetu.
Kwetu. Sura hiyo ya kwanza fungu la 27.
Fungu la 26 hadi 27. Mwanzo 1.
Mwanzo 1. Mungu, Mwanzo 1 fungu la 26 hadi la 27 linasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu baada ya hayo yote kuumba vyote tunavyoviona duniani akasema sasa tumfanye mtu, sio mwanadamu. Mungu hakuumba mwanadamu siku hiyo, aliumba mtu. Aha.
kwa sura yetu, kwa wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
Kwa sura yake, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani.
na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Ndiyo.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu, fungu la 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkaitawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Okay. Lengo la Mungu la kuwaweka hawa anapowaumba na kuwapa, anawaambia watawale. Kwa hiyo vyote vilivyokuwemo duniani, iwe mawe, mchanga, iwe tembo, iwe kipepeo, sisimizi, wote walikuwa watawaliwe na nani?
Na Adam.
Na Adamu, na Adamu na mke wake, mama yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapo Mungu anapomaliza sentensi hiyo, Adamu amemaliza kutoka mikononi mwa Mungu na mke wake wako pale wamesimama, hawajui watakula nini. Kesi yetu kwa sababu ni vyakula, lazima tujikite hapo. Mpaka saa hiyo Mungu anapoongea hivyo, Adamu hajui atakula nini, wala kwamba kuna kula haelewi.
Wala yani hayo maarifa ya kula kwa sentensi hii hajui, na maana anamsikiliza tu kila mtu.
Vyote yeye ni kuangalia na kushangaa na kuvutiwa tu. Yani ni kama mtu aliyetoka gerezani anapoambiwa sasa umeachiwa huko huru. Amefungwa mwaka 54, ametolewa mwaka 2000. Alivyoingia gerezani na anavyotoka leo, anapoiona Dar es Salaam kutoka kwenye Kamuzizima mpaka leo jiji la Dar es Salaam, anachanganikiwa. Mitaa haijui.
Haijui.
Kwa ndivyo Adamu alivyokuwa amesimama anasubiri maelekezo. Sasa Mungu cha kwanza anachomwambia, ukatawale vyote unavyoviona mbele yako ni wewe.
Vyote vimetoa mikononi mwako, ikiwa na maana kwamba wewe ni kiongozi wao.
Naam.
Utamiliki hadi jiwe, utamiliki vyote hivyo wewe utavimiliki.
Hey. Ndio. Ukitaka kutengenezea kokoto, hapo sijui kama alikuwa anatengeneza kutengeneza nini, vyote alikuwa amepewa. Haya, sasa baada ya sentensi hiyo ndipo tamko lifuatalo. Kumbuka kuna point hapa, mwende mkatawale imetangulia. Nina maana na Mungu ana maana kuiweka hivyo. Mwende mkavitawale imetangulia.
Sawa sawa.
Kuna sentensi hapo chini ndio inafuata baada ya kutawala. Kuna wengi ambao leo tunakula nyama eti kwa sababu Mungu alisema mwende mkafanyaje?
Mkavitawale.
Mkavitawale. Sentensi kutawala ilitangulia kabla ya sentensi kula. Kwa hiyo ulaji umekuta utawala ukiwepo. Maana ya neno kutawala, jamani, msomega mikamusi. Mfano leo Rais anayetawala kwenye jamhuri hii anatutawala.
Ndio.
Sasa je, kama kutawala ni kula watu, basi tutakuisha.
Atatukuweka kwenye Atatutafuna kwa maana hiyo.
Atatutafuna. Marais wote walioko huku wangeshashibaga nyama za nini? Za watu. Sasa tusipotoshe, hiyo ni dhana ya shetani. Kutawala maana yake sio kula.
Kutawala ni kuongoza kwa kifupi.
Kutawala ni kuongoza, na unaongoza mtu katika lile ambalo wewe mwenyewe unalifanya. Huwezi kuongoza kitu ambacho wewe ufanyaji?
Ukifanyi.
Hufanyi. Hilo ni kosa. Unafundisha msiibe, wewe mwenyewe unaiba. Msiabudu sanamu, mwenyewe wateka mahekalu. Msilewe, wewe ndio na makireti. Wewe ndiye muuzaji mwenyewe. Hivi kweli Mungu hayuko katika mtazamo huo. Unapoongoza ujue wewe ndiye umetangulia wapi? Mbele. Unavuka mto, watu wanafuata. Kama mto utakuwa na nguvu kikumeza, basi mchungaji huwa ndiye analiwa kwanza kabla ya nani? Mchungaji yeye ndiye anajitoaga uhai wake kwanza katika mtazamo wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ndio maana Yesu anapotaka kuwarudisha watu mbinguni, yeye anajiweka mstari wa mbele. Shetani anapopiga shambulizi, Yesu yuko tayari kufa ili sisi tuokolewe. Ndio dhana hii ya kutawala, sio kutafuna wenzio. Unaelewa?
Sawa sawa.
Haya, kwa hiyo baada ya hapo ndio Mungu anakuja kuongea.
Haya. Nashukuru kwa ufafanuzi huo. Kwa hiyo ndugu yangu tunaotazama na kusikiliza maneno hayo, unapokutana na neno utawala, sio kula. Kutawala manake ni kuongoza.
Manake mwingine akisikia yeye mwende mkatawale, basi ni kupiga mbizi baharini kuwakamata waliomo. Hiyo sio hiyo.
Kwa hiyo Mungu lengo kubwa, kumbe ukisoma hapa kwenye Biblia jingine hasa kwa kumuumba binadamu nje ya sura yake, alimuumba ili awe mwakilishi wake kwa kuviongoza viumbe vingine alivyoviumba hapa duniani, wa jimbo lake.
Awe gavana wa jimbo lake.
Maana yeye Mungu anatawala vyote.
Sasa kama utaanza kuwala unaowatawala inakuwaje? Mwisho kwa siku utabaki na nini?
Haya. Fungu la 29 sasa. Baada ya hayo yote Adamu anasikiliza.
Adamu yuko Yuko kusikiliza.
Anapewa imani. Kwa hiyo Kwa hiyo kutawala kumbe na yenyewe ni imani.
Hapo imani yuko inatolewa sasa. Utawala ni imani ndio.
Sawa sawa.
Tuendelee.
Tuendelee. Mungu, fungu la 29.
29 na 30.
Fungu la 29 hadi 30, Mwanzo sura ya kwanza. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu.
Ndio sasa Mungu anamwambia, baada ya kumwambia utawala, Mungu anamwambia sasa tazama. Hiyo miche niliyoweka hapo inayotoa mbegu nimewekea humo.
Ulio juu ya uso wa nchi yote pia.
Katika uso wote wa nchi, unapoangalia kwenye nchi kavu mahala mche umeota unatoa mbegu.
Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Na matunda yote ambayo yana mbegu ndani
vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Hiyo ndiyo chakula chenu.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi.
Hiyo familia ya Adam nyumbani kwetu, uelewa hapo orodha ya diet inayotolewa sasa hapo.
Na cha kila ndege wa angani,
Ndege na wanyama,
na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi
na hata vinavyojivuta hiyo vinaenda majongoni kina nani?
chenye uhai.
Walio na wanaopumua pumzi.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu, ikawa hivyo.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Kumbe alipoongea sentensi ya kula, mpaka ng'ombe masikio inabidi yasimame. Na ndege nao inabidi wafanyaje? Wasikilize.
Wasikilize.
Maana la sivyo mtatoana macho msiposikiliza utaratibu vizuri. Si ndio hiyo? Utakula mwenzio. Kwa
Usiposikiliza utamgeukia mwenzako aanze kumtafuna.
Au mwenzako anakunya mavi, wewe unaenda unafanyaje?
Unaanza unakula mavi.
Unachukua. Mwenzako anataka yai, watoto wake anataka kutoa, wewe unaenda unafanyaje? Unakula. Ndio mtindo ulioko duniani leo. Nyoka unavizia unakula mayai. Ni nini? Ndio hiyo. Kwa ilibidi viumbe vyote, wakati Adam si ndio kiongozi wao?
Ndio.
Anapoongea Mungu, Adam ni kupiga huko ndio kiranja. Jamani, msikilize.
Mnasikia?
Inatolewa nao wako kufanyaje? Nao wako kusikiliza.
Ili tusisumbuane safarini huko mbele.
Ndio.
Simulisikia kwamba matunda yote hicho ndio kitakuwa chakula yote miche itakuwa ndio chakula chetu.
Ehe. Ehe. Na majani yote ya miche kwa menyu ikatolewa, ikaandikwa kwenye akili na kila moyo wa msikilizaji wa pale.
Ndio.
Wanyama wote watambaao, viumbe wa baharini, wanyama wa porini, wa kufugwa, pamoja na kiongozi wao Adamu, menyu ikafanyaje? Ikatolewa. Mungu akakabidhi imani. Baada ya kumaliza kukabidhi imani, fungu la 31 Ehe.
Akasema hivi. Baada ya kumaliza hayo yote uumbaji na nini, akasema hivi.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Alivyomaliza Mungu kufanya kazi yake akaitathmini pamoja na agizo alilokuwa ametoa.
Ndiyo.
Je, kuna chochote kimepungua katika virutubisho?
Hakuna.
Hakuna. Mpangilio aliyokuwa ametoa menyu, Mungu aliona hakuna kisukari kitatokea, hakuna saratani itatokea, hakuna mtu atapungukiwa uwezo wa kuona, hakuna mtu atakuwa mkorofi, hakuna mtu atakuwa mwizi.
Ndiyo.
Mungu alivyoangalia, akaangalia katika vyote kwenye mahitaji ya mwili, hakuna mtu ataumwa kwa shakoo. Mungu akaona, ni kwa upande wa vyakula hapo tunazungumzia. Akahitimisha na mambo mengine yote yaliyokuwa yamebaki nayo. Mungu alikagua kila kitu akapima, akasema kila kitu ni chema sana.
Kitu chema sana. Akafunga
Akapiga mstari mahesabu ya benki. Mungu akafanyaje? Akamaliza. Sasa akasemaje? Ikawa hivyo.
hivyo. Sawa.
Hapo ndio imani sasa imetolewa hapo. Kwa hiyo ukitaka kupima, aidha wale wana falsafa tuliowaona, wale wasomi tuliowaona, wale wanahistoria wako nyuma tuliowaona, pamoja na Ellen White tunayemuona na wengine ambao wanaonekana leo. Je, kwa diet hiyo ya kujitenga na ulaji wa wanyama walikuwa wamekula nje ya sentensi hiyo au walikuwa wamerudi kwenye sentensi hiyo?
Kwa upande wangu naona kwamba walirudi kwenye hiyo sentence ambayo ni njema.
Walirudi kwenye hiyo sentensi ambayo ni njema.
Kwa hiyo nimeelewa kidogo hapo kwamba hii ndiyo imani.
Hiyo ndiyo imani.
Kwa tukitaka chakula maana yake ni hiki ambacho Mungu alimpatia baba yetu.
Naam.
Kwa kipindi anakula, kwa mujibu wa maandiko, sisi wote tumetoka kwa Adamu.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tulikula.
Ndio.
Tulikuwa ndani yake, tulikula.
Ndio, tulikuwepo naam.
Nasema hivyo kwa sababu kule kwenye Waibrania Paulo anapozungumzia habari za Walawi ambao walikuwa wamepewa lile sadaka, zaka na sadaka ziwe mali yao.
Ndio.
Maandiko yanaeleza kwa sababu alianza kutoa zaka ni baba yao Ibrahimu, na kipindi anatoa Lawi hakuwepo. Kwa hiyo inaonekana alikuwa ndani ya kiuno cha nani?
Cha baba yake.
Cha baba yake. Kwa hiyo kipindi Ibrahimu anatoa anampa Melkisedeki hii ile fungu la 10, na Lawi naye alifanyaje? Alitoa. Kwa hiyo kwa fundisho hili maana yake baba yetu kipindi anakabidhiwa haya, sisi tulikuwa ndani ya kiuno chake.
Ndio.
Kwa hiyo tunapotoka pale Edeni sasa, baada ya kuasi lile la anguko, ndio haya yote kumbe mapando haya sasa yanaanza kuongezeka ambayo tumeyasoma.
Baada ya anguko. Ndio mapando sasa hapa yanakuwa. Kwa hiyo matokeo yote unayoyaona ndugu msikilizaji ni mwendo wa dhambi.
Kwa yote ni mwendo wa dhambi.
Ulaji wa nyama ni matokeo ambayo yamekuja yako nje na ikawa hivyo.
Wanyama ni mwendo wa dhambi.
Mungu akakiona kila kitu ni chema. Kwa chochote kwenye wema kuna kiwango kingapi cha uovu?
Hakuna hata kimoja.
Kwa hiyo chochote ambacho kilikuja kuingilia kwenye sentensi na mpango wa awali ni matokeo ya nini?
Ya dhambi.
Kwa hiyo kula nyama ni matokeo ya dhambi.
Matokeo ya dhambi.
Kama dhambi isingeingia, nyama isingekuja.
Nyama isinge kabisa.
Kama dhambi isingeingia, simba na meno yake yasingekuwa yamechongoka hivyo. Simba angeendelea kula majani mpaka leo na akicheza na mwanambuzi, na ndiyo maisha atakayorudi baada ya nchi mpya kuja.
Leo mpya. Sawa sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia wale waliofanya sherehe kwa maandiko haya
Ni little knowledge is very dangerous.
ni elimu ndogo ma
Na kutoelewa ya nyuma yanatufanya tushinde kuamua vizuri.
ya mbele.
Kwa hiyo tuendelee kidogo. Baada ya anguko, yote yaliyotokea hapo, kunywa pombe, kuoa ndoa za mitaala, kucheza madisko kwenye ibada, kutoa taraka na mambo mengine na mengine ambayo leo yanaendelea, mpaka kunywa soda.
Kuoa wanawake mtala. Ambayo leo yanaendelea tena yanazidi kuwa mengi. Sawa, giza linazidi kuwa kubwa. Soda rafiki yangu.
Soda, mtu anakunywa soda, mtu anavuta moshi.
Kinywaji chi. Acha hiyo imefika mbali sasa hivi. Udongo unauzwa madukani, watu wanakula udongo.
Watu wanakula udongo, agizo yote unauzwa.
Unauzwa.
Yote hayo ni ubunifu ambao umekuja kutoka kwenye akili ya yule muasi mkuu aliyekuja kuvuruga nini, kutia giza kwenye akili zetu. Sasa Mwanzo 3.
Sawa sawa.
Hii muda uliobaki tutamaliza kweli?
Tulifungia hapa.
Fungia pete.
Mimi ninashukuru ndugu yangu Cyprian mpaka tulipofikia.
Ndio.
Tumepata mwanga mimi na ndugu yangu mtazamaji. Ndugu yangu mtazamaji, kama hujapata mwanga, mimi nimepata mwanga. Kwamba tumejaribu kurejea mpaka kule imani ilikotokea. Maana andiko lililoandikwa hapa limeandikwa kwa akili sana. Na hata huyu mwandishi alipokuwa anaandika hilo andiko, kulikuwa na mitume wenzake. Mitume wenzake walipoangalia kwa mbali, waliona kabisa kwamba huko tunakokwenda
Watu wataelekezwa
kuna watu watapotosha maneno haya. Kwa hiyo wewe na mimi ambao tunajitahidi kuitafuta hii imani ya kwanza kabisa ambayo kabidhiwa watakatifu, na tumeona hii imani waliokabidhiwa, na andiko hili Paulo analiandika kwa wale ambao wanaitunza Sabato, ambayo ni siku ya saba ya nini? Ya juma. Kwa nje ya hapo ni mtu ambaye maandiko yanakuita huna elimu juu ya hili.
Naam.
Petro alijaribu kutuonya tunapokuwa tunazisoma nyaraka hizi za mtume Paulo alizoziandika, kama tutakuwa tuelewi vizuri msingi wa imani hiyo alokabidhiwa watakatifu mara moja, maandiko yote tutakuwa tunayapotosha. Naomba tulisome hilo andiko la onyo ili watu wasiweze kuwa wanarukia tunapoenda kuhitimisha kwa leo. Maana waraka wa mtume Petro ule wa pili sura ile ya 3, sura ile ya 3 15 ina maneno hivi: nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikiwa kwa hekima aliyopewa. Kwa hiyo kumbe Paulo hakuandika kwa hekima yake, ni hekima aliyopewa na nani?
Ya yule aliyetoa imani.
Aliyotoa imani. Kwa hiyo anasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kama si mmoja wa hawa walioandikiwa wenye imani hii, sio Timotheo ambaye husali siku ile ya Sabato, maneno haya ukiyasoma kwako itakuwa ni ajali, utayapotoa. Na hata kuna wale wengine wasiokuwa na elimu kama tunavyosoma hapa, na wao unaona jinsi tulivyopotoka na kufanya vitu ambavyo tukizania tunamtukuza Mungu, kumbe tunamtukuza nani? Shetani. Basi kwa leo tuweze kuishia hapo. Tukae tukijua kwamba tumerejea, tumefuatilia historia ya imani kwa hao wanayojua kweli, tumesoma wale waliotangulia, lakini mwisho wa siku wote tukaona kwamba walipokea imani kutoka kwa mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu ambaye ni Adamu. Na kwa sababu tunazungumzia swala la chakula, tumeona tumerudi mpaka nyumbani kwetu ambako ni Edeni, kwenye familia kule tulikotoka. Tumeona baba yetu pamoja na viumbe alikuwa anaishi nao kipindi kile kabla hawajapotoka, chakula chao kikuu kilikuwa ni mimea, matunda na majani, ndio kilikuwa chakula chao. Labda kabla tujamwaga mtazamaji, ndugu Cyprian, kwa kumalizia, una lipi la kusema?
Naam. Mimi ningependa nitoe challenge mbili.
Ndio.
Changamoto pengine. Unapoumwa, kwa rekodi ya wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wanaowapigaga manyanga. Mganga yeye ambaye ni mzima atakuambia kwamba niletee jogoo.
Sawa sawa.
Lakini wewe unayeumwa anakupatia mizizi na majani.
Na majani.
Kumaanisha nini? Uzima ulioupoteza hutaupata wewe kwenye majogoo wala kwenye michuzi ya mabeberu, ila ni kwenye mimea.
Sawa sawa.
Ukipungukiwa damu, ukienda kwa wataalamu wasomi wa ulimwengu huu, macho hayaoni, damu imepungua, hawakuambii nenda kanywe supu za mabeberu. Wanakuambia nenda kale nini? Mboga za majani na matunda.
Mboga za majani na matunda kwa wingi.
Kama mambo hayo mawili hayawezi kuturejesha kwenye timamu zetu, basi tumechanganyikiwa.
Ukienda kwenye kushauri masaratani, magonjwa ya moyo, presha, pumu, nini zimeongezeka, mauvimbe na makadhalika na makadhalika na makadhalika yaliyoongezeka leo. Suluhu anakuambia tu upunguze ulaji wa nini? Wa nyama.
Wanyama.
Hivi kweli rafiki yangu, sisi wanadamu tunaoishi duniani, hivi kweli tuna masikio ya akili kweli? Kama mambo hayo hayawezi kutosha kutusaidia kuelewa kwamba miili hii katika original design hainufaiki na minofu ya viumbe wenzao zaidi kuliko inavyonufaika na mimea.
Sawa.
Na hakuna kirutubisho cha aina yoyote kinachohitajika kwenye mwili ambacho hakikutolewa kwenye mimea. Kama kuna kirutubisho kinapatikana kwenye nyama tu, kwenye mimea hakipo. Kirutubisho hicho kama utajitahidi kukitafuta ni hatari kwa afya yako na hakina faida. Kwa sababu Mungu hakumzuilia mwanadamu kitu chochote chenye kumtia nini? Afya.
Afya
Vyovyote alivyotoa, kila kitu alikiona ni nini?
ni chema.
Ni chema. Kwa hiyo kwenye kesi ya Ellen White pamoja na wasomi wengine ambao tumewaona huko nyuma, hiyo kwa nini Ellen White alikuja kuandika haya ya ufahamu wa kuambia watu wasile vyakula vya nyama, yeye aliutoa wapi? Hiyo naomba sasa tukutane nayo katika kipindi kingine kuangalia ni kwa nini mamlaka ya Ellen kuandika roho hii, hekima hii kama ambayo Paulo alipewa, hii ya Ellen kuandika aliipata wapi?
Katika kipindi kingine.
Na ni kwa nini ameweza kuwa miongoni mwa wanawake ambao wameandika vitabu vingi kuliko mwanamke yoyote na wanaume wengi duniani walivyoandika. Tunaweza kuhitimisha hitimisho kwamba labda ni kwa sababu na yeye alishika mlengo wa ulaji kama wakina Isaac Newton na wengine. Ni mama pekee aliyekufa ambaye makafiri wasioamini walienda kwenye jeneza lake wakasema, there lies a servant of God, ambao hawakuwa na imani naye, makafiri waabudu Lucifer.
Naye.
Ilibidi waliokuwa na mpinga zamani, lakini siku alipokufa kwenye msiba wake ilibidi walishindwa kujizuia. Mtu mmoja akanyanyuka akamwambia mwenzake, hebu nisindikize. Akafika akasema, there kwenye sanduku pale lies a servant of God. O, pale huko kwenye jeneza pale amelala pale mtumishi wa Mungu.
Mzee wa Mungu.
Kwa kulingana na maisha yake jinsi alivyoishi. Tufungie hapo, tutaendelea wakati mwingine.
Nashukuru na hatutala kuongeza tena hapo. Bwana akitujalia, somo letu linaendelea.
Linaendelea.
Hii ni sehemu ya kwanza. Tumerejea Edeni, tumerejea nyumbani, tumeona chakula chetu tulichopewa. Na uzuri, Yesu anakuja anasema kwamba imezima haya, kwamba kila pando ambalo baba yake hajalipanda litang'olewa.
Litang'olewa.
Basi tutaendelea na mada hii, Bwana akituruhusu. Tuombe. Inaonekana bado. Tumalizie kwa ombi, ndugu yangu Sipriani, lete ombi.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sisi tutasema nini? Wewe umesema kila kitu. Kazi yetu ambayo itatushinda wengi na tufe vibaya ni kutojihusisha kwa ukaribu na maandiko yako matakatifu. Mipira na mieleka na ngoma za duniani ndio zina matamasha makubwa kwenye akili zetu kuliko maneno yako yenye uzima. Na viko hata vitabu vizuri tu wameandika watu ambao kwa kweli hata kama hawakusali katika imani ile ambayo wewe uliiweka, lakini kwa akili njema uliowapatia na ufahamu wameandika mambo mazuri yanayotusaidia. Sasa tusaidie. Miongoni mwa msikilizaji huyu aliyesikia haya, hebu amsha nia ndani yake ya kuisoma Biblia aweze kuthibitisha kutoka kwenye Biblia katika haya yote tunayojifunza. Ukweli huu ndio ambao utasaidia dunia hii na magonjwa mengi yaliyozagaa leo kutokana na ulaji mbaya, na ambao ulaji huu huu uliangamiza watu walioishi nyuma ya gharika. Huu huu ulisababisha watu wakapenda mambo ya ushoga, Sodoma na Gomora wakaenda. Tusaidie tunapoendelea na kipindi hiki. Ni katika jina lako Bwana wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina.
Shadows fall as the sun gently sets, we will ever treasure these moments we've kept and live with the hope and long for the day when we see our Savior and we hear him say,